Saa 10 sasa, saa 10 kwa mujibu wa saa yangu, na imani mko na siku njema so far. Jumapili wenye kwenda makanisani wameenda, sisi wa majumbani tumebakia majumbani. Sasa niwakaribishe rasmi kwenye session. Leo napenda zaidi muulize maswali yanayohusiana na afya kwa ujumla, alafu pia kama issue products zimefanyaje, whatever whatever, tuweze kusaidiana. Tumefanya vipindi vingi hapa from time to time, ni muda wangu pia nipate feedback kwenye maswali yenu, ndio yatanionyesha kwamba tuko kwenye peji moja au tuko kwenye peji tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unaweza ukazungumza hapa swali, nakukaribisha. Naomba nikuongeze Linda hapa juu kama co-host, alafu na nani mwingine nitatafuta manager mwingine aliyoko kwenye room hapa, nitamuongeza hapa juu. Kwa wale ambao mko kwenye room, mnaruhusa kuuliza maswali, unaweza ukanyanyua mkono. Kama hauko kwenye position ya kuzungumza, basi unaweza ukaandika, japo ukizungumza inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kujua tukusaidieje. Kuandika inachukua muda mrefu yeah, lakini ukishindwa kuzungumza, basi unaweza ukaandika swali lako, swali lolote kuhusiana na afya, product zimefanyaje, si mteja akafanyaje, swali lolote, swali lolote uliza, tusaidiane linalohusiana na kuhusu afya. Maana mmekuwa mnachanganya changanya madawa. Tukifanya vipindi Jumatano, kuna mtu anasema sauti haisikiki. Ni kweli sisikiki, Linda? Huyo Ernest Mbiru msaidieni, nadhani amelogin vibaya, unless hamnisikii. Ni kweli hamnisikii? Yeah, sauti inasikika. Msaidieni huyo Ernest Mbiru, nadhani aelewe atakuwa ameingiaje tu kwenye simu yake haraka haraka, badala ya kuseti kwamba asikilize kwa kutumia wifi au mobile whatever. Naomba mumshauri, msaidie ili tuweze kwenda naye, maana ametoa muda wake alafu anakuwa asikiki. Yeah. Kwa hiyo naomba muulize maswali, maswali ulizeni ili tusaidiane. Huko mliko mnakutana na issues zipi? Sasa maswali yanakuwa mengine ni ya kawaida tu, uelewa unakuwa ni mdogo. Sasa sijui tuanzie wapi. Linda, kama una swali na nafasi ya kuzungumza. Edgar, sio Eliakunda, wewe ambaye ni Igo, Michael, whatever, Pauline, maswali yoyote ambayo yanahusiana na product au afya in general. Sasa wakati tunasubiria maswali sasa, hatuwezi kunyamaza tukawa tuko tu kama tuko msibani. Hata msibani huwa wanaimba nyimbo. Ninyi ambao mnanisikiliza hapa, nimekuwa nikizungumza sana umuhimu wa kunywa maji. Maji ni muhimu sana sana. Usipokunywa maji, hata ukala hizo product zako is useless, hazitafikishwa kule zinakotakiwa zifike, kwa sababu system nzima inakuwa ime collapse. Kwa hiyo maji ni muhimu sana sana sana. Kama mwenzangu unanisikiliza hapa na hujala chakula, basi kunywa glasi zako angalau mbili kwa sasa hivi, alafu baada ya nusu saa kule chakula chako utaona hicho virutubisho vilivyoko kwenye chakula chako vitaenda haraka kwenye seli zako. Mnapokuwa mnasubiri mpaka mpate kiu ndo mnywe maji, that is too late. Ni kama unakuwa umeshaunguza unachokikaanga, ndo maana yake. Na ndo maana baadaye mnaona watu wanaanza kuwa na matatizo ya macho, wadada mnahangaika na mafibroids, maji tu hayo, mnahangaika na kutokupata choo, mnahangaika na period, si unashindwa kulala, unaota vitu vya ajabu ajabu, uko depressed. Zote hizo ni kutokunywa maji. Watoto wanazaliwa baada ya muda mfupi wanakufa maji. Huyo mzazi wake alikuwa anywi maji wakati wa ujauzito wake, na hata hicho mtoto anachonywesha hakina maji ya kutosha, kwa hiyo mtoto wanakufa. Hayo sio maneno yangu ya kujitungia, ziko statistics. Watoto wanakufa wengi tu, si Tanzania, si Marekani, because of that maji. Sasa bahati mbaya ndo hivyo wanatuambia tunywe sijui lita ngapi, sijui nini, glasi sita, sijui sita nane. It's not enough. Umeona? Kwa hiyo wewe jiangalie mwenyewe, kama unataka uendelee kuumwa basi sawa, Mungu akusaidie, endelea kunywa hizo glasi zako walizokwambia. Lakini from understanding na ukijisikiliza mwenyewe, wale mnaopata si unapata nini ile heartburn ikiungulia, yes, unasikia vichomi.
Si macho hayaoni, kichwa kinauma, kichwa kimejaa vitu gani huko? Hizi zote hizo, hayo maathima, allergy, maji. Sasa ukanywa hizo matimaka zenu, ukanywa si Aji Plus, maji hamna, what's the use? Hebu wewe chukua mbolea kaweke kwenye bustani, alafu usimwagie maji. Hiyo mbolea yako itafaidika chochote na hiyo bustani yako? That's how people, what they do. Kuna wengine mnanisikiliza hapa, probably hata maji hujanywa. Kama umekunywa labda umekunywa glasi moja. Sasa jiangalie ulivyo na ngozi ilivyokaukiana. Macho mekundu kama mjusi kabana mlango. Kuna watu unakuta na macho mekundu. Nadhani akavuta bangi, maji hayo. Haya, tunakunywa hizi fabu whatever unachokinywa, unaenda unakojoa mkojo mwingi. Umekunywa kidogo alafu unakojoa mkojo mwingi. Maana yake nini? Maji yanatolewa kwenye system yako ya mwili, yanaenda kutoa hivyo vitu viko kwenye hiyo drink yako. Kwa unajikuta you are losing a lot of water. Ndio maana wale walevi wale anakunywa maji, anakunywa pombe zake, anaweza akakesha anakunywa pombe na alewe. Sort of. Yeah, kwa hiyo mkielewa umuhimu wa maji na 75% plus maji kwenye mwili wako ni maji. You see now? Kwa hiyo naomba sana hiyo muielewe. Sasa ukiongeza na hizi supplements na nini, it helps you. Sasa ika happen ukanywa maji mengi kwa mpigo, especially asubuhi, ni kusaidia kufresh, kuendelea na nini, kudetox. Unaweza ukalamba na chumvi kidogo ili kusaidia kusupplement hizo minerals ambazo zimetoka na kuhakikisha kwamba unakuwa haupotezi hizo minerals sana. Kwa hiyo make sure ukishindwa unakuwa unalamba na chumvi kidogo, ukaongeza na supplements mnazopata, you are very fine. Wewe jifanyie uchunguzi tu wa mwezi mzima, kunywa maji yanayotakikana. Ukiweza kunywa hata hizo nini lita 4 ukiweza cha 3 plus. Nasema maji, sijasema kahawa, sijasema juisi, sijasema supu, nasema maji. Kwa hiyo afya inaanzia huko. Sasa bahati mbaya hivi vitu havizungumzwi. Havizungumzwi. Kama kuna daktari yote kamuuliza atakwambia unataka unywe glasi 8. Na hizo glasi 8 kuna soda humo humo, si kuna juisi, si kuna supu, kuna nini. Whatever whatever, maji ni maji, usichanganye chai na maji. Basi tungekuwa tunamwagia chai kwenye mbolea, kwenye nini, kwenye bustani au kahawa au supu, si ndio? Yeah, kwa hiyo najaribu kukusaidieni hapa kidogo na nahitaji maswali. Nahitaji maswali tuweze kusaidiana hapa. Lakini zaidi mwili unazidiwa, unakuwa na toxins kibao. Shida ni toxins. Ubongo hautaki toxins, tunazo kibao. Ubongo unapokuwa unafanya kazi yake, kuna toxins zinatokea. Ni sawa na gari ukiwasha ya petroli ya diesel, kuna moshi unatoka. Kwa hiyo ubongo wako hivyo unavyonisikiliza hapo, ubongo wako unafanya kazi, seli ziko zinapiga mzigo. Kwa hiyo wakati zinafanya hiyo process yake, kuna sumu inakuwa produced. Sasa inatokaje? Wengi hatufanyi mazoezi, na hata tukifanya mazoezi hatufanyi mazoezi ya kutosha, hatunywi maji ya kutosha. So what do you do? Kwa unajikuta ndio ile na migraine, kichwa kichwa kila siku, unaenda kutafuta dawa. Wewe una tatizo la maji, unaenda kutafuta Panadol. Tatizo la maji unaenda kufanyaje? You know, you guys. Anyway, mimi nasubiri maswali. Kama hamna maswali hapa sasa, maana tukifanya vipindi Jumatano nauliza maswali ya afya. Tukifika Jumapili leo siku ya kipindi cha afya, you don't ask questions. Sasa tuwafanyeje? Tatizo ni nini? Product hazifanyi kazi nini bwana? Yeah, labda nianze na Kazimiri. Kazimiri sijui uko wapi. Wewe ni maswali gani watu wanakuwa wanakuuliza Kazimiri? Na Kazimiri juu hapa ninalinda. Maswali ambayo mnakutana nayo ambayo probably mnahitaji nini maelezo ya ziada. Kazimiri, kama unanisikia naomba uje unmute uweze kuzungumza. Kama Kazimiri yuko mbali basi Linda, naomba utake over wakati Kazimiri anajiweka sawa. Linda, Kazimiri, either of you guys. Ni maswali gani mnaulizwa huko? Kazimiri, Linda, ndio Linda.
Hello. Ndiyo kiongozi. Mara nyingi mimi na habari ya Jumapili kwanza.
Salama.
Ya, mara nyingi asante. Mara nyingi maswali ambayo huwa nakutana nayo ni wanatamani watu kujua zaidi kuhusiana na blood group na vyakula. Yaani unakuta mtu ukimwambia kwamba wewe ni blood group O, tunajua blood group O mna asidi nyingi tumboni, lakini mnapendelea sana kula nyama, ila kwa sababu nyama sio nzuri kwa afya, sio nzuri sana kwa afya protini ya wanyama, ni vizuri ukatumia zaidi mboga za majani kwa ajili ya kufanya mwili uweze kukaa sawa. Sasa unakuta mtu anasema, so how can I survive? Yani inakuwaje sasa kama mimi ni blood group O lakini bado napenda kula nyama, lakini bado mnasema nyama, protini ya wanyama ni mbaya kwa afya. Sasa hapo kidogo labda ungeweza kutufafanulia kidogo kiongozi, ili na kwa faida ya watu wote.
Haya, sawa. Matias Sanane, naomba na uulize, alafu nitakapokuwa najibu swali la Linda basi niweze kujibu na nani yako. Matias, naomba ujiunmute ili uweze kuuliza swali lako. Matias Sanane. Matias, naomba ujiunmute uzungumze Matias.
Ya, nashukuru kwa nafasi ya kuuliza swali. Mi nimewahi kukutana na challenge moja ambayo mteja aliuliza kuhusiana na hili swala la maji kwamba si alimsikiliza Dr. Nani huko akasema kwamba unywaji wa maji kupita kiasi unachochea kuathiri figo, na hii ni kutokana kwamba alitolea mfano kwamba kikawaida mwili wetu una madini mbalimbali mwilini. Kwa hiyo kadri unapozidi kunywa maji ya mengi zaidi, yale madini yanakuwa yanapotea. Ni sawa na umechukua kiasi cha chumvi ukaweka kwenye jagi la maji, alafu kadri unapozidi kuongeza maji, basi hata ile chumvi kuendelea kukolea kama ilivyokuwa awali inapotea. Sasa sijui kwako hili wewe unalizungumziaje?
Yeah, ndo nadhani nishajibu mwanzo hapa kuhusiana na maji. Nikasema huo unaramba chumvi if possible. Na unajua last time tumefundishana hapa kwamba maji yanatakiwa kiasi gani kwenye mwili. Sijui kama ulihudhuria hiyo session. Kwamba maji yanatakiwa mengi tu kwenye mwili, sehemu kubwa za mwili wetu zinahitaji maji. Sasa ni kiasi gani maji tunahitaji mwilini? Wewe ukijisikilizia mwenyewe na ukijua kwamba ni kiasi gani, kwamba macho yanahitaji almost 90%. Yaani jicho lilivyo 90% ni maji. Think about that. Sasa unafanyaje kama 90% ya kwenye jicho lako ni maji? Moyo unahitaji maji ya kutosha. So most of the time hatunywi maji ya kutosha, na kwa matokeo yake ndo unakuwa soko. Na last time nilitoa figure hapa kwamba Wamarekani waliambiwa wanywe glasi 8 za maji, and they did that. As a result, nilitoa statistics hapo, watu wangapi wamekufa na makansa, watu wangapi wamekufa na high blood pressure. Kwa hiyo huyo daktari, mimi mwili ni wa kwako, sio wa huyo daktari. Na nikwambie ukayanywa maji ya kutosha, daktari hana biashara tena. Umenielewa? Hiyo kichwa kuuma, ma fibroids, manini, hivyo vitu you won't see them. Utaviona tena hivyo vitu. Sasa challenge ndio hiyo kwamba we are not drinking enough water. Na nikasema pia uwe na chumvi kidogo na lamba na kula na supplements pia ku make sure kwamba hizo minerals zinazotoka zinakuwa ziko sawa sawa. Mimi nakunywa lita 4 kwa siku. Na asubuhi nakunywa mpaka saa 3 asubuhi nakuwa nimeshakunywa lita zangu 2. Nikiamka hiyo saa 10, nakaa 1 hour nakuwa nasoma soma hapa, nakuwa nakunywa maji yangu kiasi, naenda zangu mazoezi. Nikirudi napiga tena maji hapa, nimetoka mazoezi. Kwanza wanashauri kabla hujaenda mazoezi kunywa maji, kwa sababu hayo maji yana oxygen huko ndani. Get my point? Hizo seli zina move kwenye mwili throughout. Sasa unapokuwa unywi maji ya kutosha, what happens? Wewe jaribu kunywa maji alafu kafanya mazoezi yako, alafu uangalie unakuwaje, unajisikiaje. Na usinywe maji, nenda kwenye mazoezi and see how you feel. Unajua ukijisikiliza hivi vitu is very simple. Kwa hiyo mimi by saa 3 nakuwa nimeshamaliza lita zangu 2. Baada ya hapo sasa nakuwa nakunywa kidogo kidogo, kila baada ya dakika 15 nusu saa na sip. Na sip. Nalamba na chumvi kidogo kwa mbali. Kwanza frequency za kwenda chooni zinapungua ukianza kulamba chumvi. You see? Kwa hiyo unajikuta mpaka jioni imefika saa 12 nishamaliza lita zangu 4. You know, na nikwambieni pia kabla hujakula, nimesisitiza hapa, kunywa glasi zako 2 nusu saa kabla. Alafu uone kama utakula sana. Utakula kiasi tu. Na kingine pia Matias, huu mwili unaouona huu, unapokuwa wewe unasema unasikia njaa, Na sio kwamba una njaa, ni kwamba una kiu. Sasa interpretation ya memory inaleta shida hapo. Sasa unakuta mtu anaweza kukwambia ana kiu, alafu mpe maji, angalia anakunywa kiasi gani. Anakunywa kidogo tu, yaani akijitahidi nusu glasi, na mpaka unasikia kiu wewe bwana Matias. Yaani mwili wako ushaishiwa kama glasi tatu hivi almost, yaani mbili mpaka glasi tatu haziko maji huko ndani. Gari ikitaka kuishiwa mafuta inawaka taa, inakuonya kwamba mafuta yako chini. Wewe unapoanza kusikia masikio yanakutekenya, unapoanza kusikia masikio yanakutekenya, maana yake kwamba kuna shida hapo tayari, maji. Haya, nilisema last time unavyoanza kuota ndoto, si unakimbizwa kwenye maji, unafanya fanyaje, maana yake ni maji hapo. You think you see now? Haya, nimezungumza hapa kuhusu watoto, the way inavyokuwa wanapoteza maisha ni maji. Si hivyo tu, watu wenye wote allergy hizo asthma. Utapataje asthma? Watu wamefanya ma research, hiyo asthma si allergy ni maji. Sasa kwa hiyo ni vizuri akaelewa huyo mtu. Unajua tunapozungumza haya mambo bwana Matias, huendi kumshawishi mtu, unaenda kumuelimisha yeye atumie maamuzi yake mwenyewe. Ingekuwa hivyo basi tungekuwa tupoteze watu mahospitali. Watu wengi tunaopoteza mahospitali kwa sababu ya ushauri huo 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 anaokuambia daktari kaniambia, daktari kaniambia. Sasa ni mara ngapi wewe unajisikia kichwa kimejaa? Unaona kichwa kimejaa sana, ni kwa nini? Alafu pia ni kwa nini watu wazima wengi wana matatizo ya macho, si moyo, you know? Kuna baadhi yetu sisi hapa tuna mahasira, mtu anakuwa na hasira hasira, ana short temper. Yaani utadhania circuit breaker, pa kisha badilika hapo. Wadada hawa hormonal imbalance. Anasema muscle cramps. Hizo fibroids zinatoka wapi? Hizo nini bawasiri inatoka wapi? Hebu niambie. Na watu wanaambiwa wanywe maji. Hebu niambie. Kwa hiyo ni swala la kujisikilizia, hatuko pale kumlazimisha mtu chochote. Wewe unaeleza kwamba this how it is. Sasa wewe uta decide na jaribu kunywa hayo maji navyozungumza hapo, uone mwili wako utakavyokuwa. Halafu uta decide whether unywe hizo glasi 4 sijui 8 wanazosema au unywe ambavyo nakushauri hapa. It's your body at the end of the day. Challenge inakuja nadhani tunapotaka kuwa like unajua ni tofauti kumweleza mtu, kumwelimisha na kumpa majibu. Mimi siko hapa kukupa majibu, sawa? Mimi niko hapa kukuelimisha. Sasa kama unaona kunywa lita 1 is okay kwenye mwili wako na function, fine, keep doing that. But somewhere you'll pay the price. Unapoona si mafua hayo unayopata mafua, alafu si unaishiwa pumzi. Kuna watu wanaishiwa pumzi. Hebu akampima hospitali, moyo uko sawa, mapafu yako sawa. Sasa unaishiwaje pumzi? Unaishiwaje pumzi? Kupanda ngazi tu mtu anaishiwa pumzi. Pumzi inakata. Maji. Na ukitaka unielewe bwana Mati, nenda kapande mlima Kilimanjaro. Alafu usinywe maji kama hujaletwa maiti hapa. Think about that. Haya maji tunayokunywa yana oxygen. Seli za binadamu zikikosa oxygen kwenye ubongo for 3 minutes you die. Sasa how often kichwa kinauma? How often network inakata? How often tunapata cravings? Wadada hapa mnapata cravings, si soda, cheulo, makorokoro chungu nzima. Hiyo ni maji. Hiyo craving, kunywa hivyo, kunywa hayo maji ya kutosha. Uone kama utapata craving. Just try and see. Try and see. Mimi nimefanya hiyo bwana. Nilikuwa nakunywa fabu mpaka 3 kwa siku. Mwanzo fabu moja tukimaliza nilikuwa na struggle. Si ukatokea hapo katikati nikajikuta nakunywa 2 na kunywa 3. Sasa unavyokunywa hizo fabu unakojoa sana, unatoa maji ya kutosha kwenye mwili. Sasa what happens? Kwa hiyo mimi sasa hivi hata kuinywa fabu moja napata tabu. Naona yani sina amnayo ya kuinywa kwa sababu mwili unakuwa na maji ya kutosha. Hiyo kula kula ovyo kunakuwa hakupo. Nachozuia tu ni kwamba nisinywe maji baada ya saa 12 kwa sababu itanisumbua kwenda kukojoa. Yaani unalala kuna kucha Matias, yani utafikiri si labda ulikuwa umeenda mbinguni fulani. Yaani una habari kabisa kwamba unasikia tu kumekucha. Na umelala masaa yote 7 8 bila kuamka. Think about that. Yaani it's like umepigwa kaputi. Hiyo ni kwa sababu tu throughout the day mwili wako ulikuwa uko hydrated, kwa maji yako ya kutosha, cells zina move, they communicate each other. Na kama kuna choo kipo kitatoka, sababu maji yako ya kutosha hapo.
Hizo supplement zako kama unazila na maji hayapo, you'll be in trouble. Na kama unanibishia, naomba kanunue bee pollen ya Forever. Alafu tafuna hiyo bee pollen usinywe maji uone kama hujaanza kupata matatizo ya masikio. Think about that. Wadada wanasema niko na depression. Lack of water. Lack of water. Kwa sababu mwili unahitaji nutrients. Zinapokosekana zinaenda kuchukuliwa kwenye parts ya body yako. Kwa unajikuta unajifeel uko down. Uko helpless, upo upo tu. Maji hayo. Kwa hiyo wenzangu, mimi siko hapa kubishana na madaktari, sikubishana na nani. No, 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 no. Mimi nakupanua mawazo. Mwili wa kwako, si Mungu atakupa siku ngapi za kuishi? Ndio utakuwa unatembelea kiuno, unatambaa, fine. Watoto si waje wa kufanya hivi, fine. Ni wewe tu. Kwa hiyo nadhani tukiweza kuwaelimisha watu wakaelewa, hivi vitu vingine vyote havitakuwa shida. Sasa let me come back to swali la Linda. Linda anauliza ma blood group na nini, si nyama. Unajua Linda, haya habari za nyama hizi, nyama unakula kiasi gani? Mtu anakula mbuzi paja zima. Sasa kula kiganja, size ya kiganja chako, na hiyo nyama ukiila, kula na mboga mboga. Nyama hiyo ni protein. Sasa kula sawa. Sasa unakula protein na ugali na wali, unachanganyaje protein na carbohydrates? You see now? Sasa kula hiyo nyama nyama na mboga mboga basi. Iko kitu hakifanyiki. Na tunasema siku zote when the blood is acidic, too much acidic, seli zinakosa hewa ya oxygen. Sasa unapokosa hewa ya oxygen unafanyaje? Mti tu ukikosa hewa ya oxygen, what happened? Think about that. Kwa hiyo ni swala tu la kuelewa, uelewa nadhani ndo mdogo. Kwa hiyo huyu mtu anayependa kula nyama mwambie hiyo nyama hiyo, tukila nyama. Kwanza mwambie anunue hiyo nyama Linda, alafu isipikwe kwa siku mbili. Aweke tu kwenye maji ameiloweka, aone mziki wake. Itaanza kuoza. Ni wangapi tunakula nyama na hatuendi chooni kwa siku mbili tatu? Kunaoza. Ndio maana tunatoa choo kinanuka vibaya sana, cha ajabu ajabu fulani hivi. Alafu mwisho wa siku yes, yeah, kwa ni swala la kuamua Linda, mwelewesha aelewe. Ndio maana watu wengine wanakula kondoo ambaye hajatimiza mwaka, na wanakula kwa kiasi. Waswahili wanakula sana. Leo Jumapili wako Mara wanakula makitimoto, wanakula hiyo nyama sana. Haya, angalia inakochomwa basi. Inachomwa kwenye mkaa. Kansa nyingine hiyo. Haya, hicho chuma wanachochomea kina kutu kibao. Kansa nyingine hiyo. You see now? Sasa you are putting too much protein for what? Kama unatafuta kansa, endelea kula hayo mama. Too much protein. Too much of anything is harmful. Kwa hiyo Linda, hapa ni kumuelewesha mtu aelewe. Kama ni blood group O unapenda nyama, basi kula hata mara mbili kwa wiki basi. Saizi ya kiganja chako. Subutu, wanafanya hivyo. It's not what they are doing. Haya, huyo huyo anayekwambia anakula hiyo nyama anazokula, bado anakunywa soda. Nyie mnaokunywa soda, that is another cancer. Ni somo la siku nyingine nitazungumzia kuhusu soda hapa. Soda ya aina yoyote tutachambua vizuri, tutaweza kuelewana hapa. Haya, bado huyo huyo anapiga pombe. Huyo huyo halali usingizi unaotakikana, analala less than 7 hours. Huyo huyo mazoezi hafanyi. Huyo huyo ana stress. Think about that. Kwa hiyo ukienda naye vizuri Linda, ukamsikiliza, alafu ukamshauri aangalie, akapunguza nyama aone what happens, au akale hiyo nyama yake na mboga mboga aone tofauti, na ale hiyo nyama na ugali na wali aone tofauti. Think about that. Kwa ukimuelewesha ni vizuri sana, lakini ukienda tu katikati unaanza kueleza nyama haifai, mtapata taabu sana. Ni sawa na maziwa. Nitakwambia mimi Masai, mimi Msukuma, utaniambiaje kuhusu maziwa? Sasa unaanza wapi kumletea story kumuelimisha? Kwa hiyo the issue hapa Linda ni kuelimisha, sio kumwambia wanafanyaga hivi wanafanyaga hivi. No, no, no. Ni swala tu ile kuelimisha mtu aelewe, and then vitu vingine ata decide after all mwili ni wa kwake. Kazi yetu sisi ni kutoa ushauri, alafu mtu ana make decision. Sisi we are not doctors. Daktari unaenda pale unakaa unaeleza, alafu anakuandikia nenda ka, that's what they do. Ukienda kwa mfano ukasema una homa, wanakupima hawaoni kitu, unajua watakupa Panadol, pain killer. Kumbe tatizo hapo hujanywa maji. Hujanywa maji hapo. Na hata kama kuna baadhi ya seli zako zina matatizo, hawezi kuona kwenye system yake. System yake itaweza kusoma kama seli zako nyingi ndo zina matatizo, ndo ataweza kuona.
Lakini unasikia kiuno kinauma, mgongo unauma, unashindwa kulala, anakuambia huumwi chochote, anakupa painkiller. Sasa tatizo lako, una tatizo na unapoona you feel pain, ni maji, maji hayako, maji hayako. Bahati mbaya hatusomi hivi vitu, hatusomi. Hawa madaktari hawa wanapingana wenyewe vibaya sana. Yaani ukisoma nakwambia labda kwa mimi hapa, labda wanipeleka hospitali nikiwa niko nusu mfu, sijielewi. Lakini kama najielewa kuna vitu vingi nitakataa. Nitakataa, ngambia no, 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 sitaki hizo, sitaki. Najielewa. Najielewa na nashukuru Mungu sijaenda miaka mingi tu kwa hospitali. Unaona? You see? Kwa ni swala la uelewa hapa. Kwa hatuko hapa kubeza madaktari, hatuko hapa si kubeza dawa zao. No, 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 no. Tuko hapa tukuelimishana, wewe uelewe ni jinsi gani I can stay away all this stuff. Niende kuwa na afya yangu sawa sawa. Tunaelewana hapa. Tunaposema mazoezi, mazoezi yanatofautiana. Mazoezi yanatofautiana na madaktari wengi habari za blood group au hata hawana habari. Wengi tu. Na hata ukimkuta ukamuuliza blood group yake mwenyewe daktari pia anaweza kuwa hata asijue. Wako hawajui hata blood group zao. Hebu niambie. Sasa kama na yeye mwenyewe haelewi blood group yake, alafu ndo anaenda kukusaidia. Yeah. Kwa hiyo mimi naomba muwe na uelewa. Na kama kuna kitu una uhakika nacho usiseme kwa mtu yoyote. Unapoenda kutoa ushauri, utoe ushauri wa kitu unachokifahamu. Usiseme nasikia, nasikia, nasikia. No, no, that is no, no, hapana. Naomba unapotoa ushauri, utoe ushauri ambao wewe unafahamu. Kumbuka tuko blood group tofauti. Ushauri ambao unampa unaweza ukafaa kwako, kwake usifae. Kwa hiyo ni vizuri ukapanua somo, halafu yeye akadecide. After all, prevention is better than cure. Sisi tunataka mwili ufunction. Mwili unapofunction sawa sawa, sio rahisi uweze kupata health issues ya aina yoyote. Kwa hiyo nadhani nimeweza kujibu maswali yote mawili ya Matias na wewe Linda hapo. Sasa naomba muulize maswali whether ya product, whatever question you might be having. Okay, naona Lily Nice hapo umenyanyua mkono. Okay, naomba uulize Lily Nice. Naomba ujiunmute uulize.
Asante Mr. Chilato. Mimi nilikuwa nauliza swali hapo hapo kwenye upande wa chumvi. Haiwezi kuleta shida kwa sababu pia imekuwa ikishauriwa kwamba tu tunakula chumvi ambayo imeshapikiwa kwenye chakula, sio ya kuja kuongezea kwenye chakula. Na vipi kwa mtu ambaye ana pressure kwa mfano, hiyo chumvi ikiwa na lambalamba haiwezi kumletea shida?
Yeah, sasa kwa mtu ambaye ana pressure tayari ni tatizo hilo. Ana pressure kwa sababu kuna overload ya hiyo bad cholesterol. Na watu wengi wenye high blood pressure, unajua bado wengine wanakula nyama. You see now, tunarudi kule kule, huyu mtu mwenye high blood pressure, kwa nini amepata high blood pressure? Kwa nini? You start from there. Ina maana system yake haifanyi kazi. Na kitendo cha kutokunywa maji tu tayari kinafanya pile up kwenye system yake. Kwa hiyo chumvi is not recommended nyingi kwa huyo mtu mwenye blood pressure kwa sababu inaenda kuongeza kuziba kwa hizo njia zake za damu. Kwa hiyo the issue hapa, swala sio, hatuzungumzi kuhusu chumvi, tunazungumza mwili kufunction. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ameshakwambia ana high blood pressure, inabidi umpe ushauri mwingine wa kumsaidia system yake iwe normal, ikiwa ni pamoja na ku cut off carbohydrates. Kwa sababu ndo maana high blood pressure wanasema ni ugonjwa wa kujitakia. Si mnanielewa hapa? High blood pressure ni ugonjwa wa kujitakia mwenyewe, wanaita is a lifestyle disease. Sasa kama ni lifestyle disease inaweza ikaondoka. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa pia ni nini kinasababisha mtu anapata high blood pressure. Hayo maisha ya kujikalia kalia tu, sitting is the new smoking, tumezungumza kwa muda mrefu. Watu wafanye mazoezi, kutokulala tu, kutokulala tu tayari. Kwa hiyo huyu ambaye ana high blood pressure, jaribu kupata lifestyle yake ilivyo, muulize anakulaga nini, maji anakunywa kiasi gani kwa siku, anafanya mazoezi, mazoezi gani, blood group yake nini, anaenda kulala saa ngapi. Ukishapata ile picha nzima yote, ndio unaweza ukatoa ushauri mzuri. Huwezi ukasema tu chumvi haifai. How? Umeona sasa? Kwa hiyo ni vizuri ukayajua hayo Lily, kwamba you have to go through, usikilize story yake ilivyo, alafu una advice. Alafu mwisho wa siku you'll be very fine. Very very fine. Vinginevyo ataenda Muhimbili, wataenda kumwekea valve, wataenda kumpa hizo dawa maisha yake yote mpaka anakufa. Ni yeye anaamua, ni swala la choice tu. Kwa hiyo kuavoid vitu vyote hivyo, Hiyo valve tu yenyewe walisema si milioni 2. Si valve whatever. Weka sikufanya kufanya fanyaje milioni nyingine 6, si total milioni 8 plus. Na kila leo wanaongeza si nini, wanapandikiza kile, wanapandikiza kile. Kweli Mungu amekuumba hivi vizuri sana ukajiweka sawa sawa. Kuna watu wana gari za miaka mingi na zinatembea barabarani kwa sababu wanazifanyia service. Gari ni service. Hata ukipewa gari brand new 0 kilomita bila service itakufa. Sasa mwili wa binadamu watu hawafanyi service. Tunakula tu ovyo ovyo, we eat whatever comes on our way. Kulala wanakwambia wewe maskini utalala, wewe tajiri. Eti maskini halali. Sasa alikwambia nani? Ndege wanalala, simba wanalala, popo wanalala, hamna kiumbe kisicholala. Wewe wanakwambia usilale. Hata wachawi wenyewe wanalala. Sembuse really nice wewe usilale. Yeah, kwa hiyo nadhani uelewa ndio inaleta shida hapa. Sasa unakuta mnaona vitu kama hivyo, mnaambia hey, kuna hapa, kuna matumaka, kuna Aji Plus. Sasa bila hata kujua lifestyle ya mtu kwa ujumla wake, mtu halali, hafanyi mazoezi. Hiyo Aji Plus italeta miracle za wapi? Hiyo aloe vera gel itafanya miracle za wapi? You see now, hiyo aloe vera gel yenyewe ukinywa, si whatever unazokunywa, kunywa na maji yake pia hapo, the same size ulokunywa. Tena ukiomba, ukiweza kunywa maji kabla hata nusu saa, 1 hour before, kunywa maji hata glasi mbili tatu, alafu baadaye unywe aloe vera gel yako uone itasafirishwa haraka sehemu zinazotakikana. Lakini what they are not doing that. Unaona sasa? Kwa hiyo nadhani uelewa inakuwa ni shida, Lilian. So tatizo sio chumvi, ni ile kwamba tu huyu mtu tunataka kumhudumia tunashindwa kupata lifestyle yake ikoje. Tunakuwa na haraka ya kutaka kuuza, as a result ndio hivyo. Kwa hiyo naomba muelewe athari ya kutokunywa maji ni ipi. What can be the consequence ya kutokunywa maji ya kutosha? Mimi nayo kinachoniuma ni watoto. Tunapoteza watoto wengi, wanakufa wengi sana. Yaani katika anapozaliwa mpaka mwaka unaisha, watoto wengi wameshapoteza. Au wanaobakia either wana asthma, you see now, ndio wanapigwa hayo manini maziwa mchanganyiko sio ya ng'ombe na nini. Unakuta mama mzazi maziwa yatoki ya kutosha. Sasa maji mtoto anapata kwa mama, mama mwenyewe hanywi maji ya kutosha. Hebu niambie. Akiwa na ujauzito, wala asubuhi wa mama wajawazito anakwambia na nini morning sickness. It's lack of water. Wale wanaamka wanatafuta mkate mkavu, si wanatafuta nini? Lack of water. Kinalinda nyewe mmebeba ujauzito mnaelewa. Leo wanasema mimba ikiwa changa, si nafanyaje? Kutokunywa maji. Kutokunywa maji. Sasa naharibu biashara za watu hapo. Ukinywa maji utaenda hospitali kuumwa na vitu kama hivyo. Kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Utaenda hospitali labda kupima tu mimba inaendeleaje na nini, kila kitu kiko sawa, mapigo yako ya kutosha, but you are fine. That's not happening. Unaona sasa? Hebu niambie, mtu anashindwa kupata choo anaenda hospitali. Wanakupa si dawa gani, dawa gani? Kwa hiyo utakunywa ngapi hizo dawa? Hata ng'ombe wakitaka kwenda kupata choo wanaenda hospitali, mbuzi wanaenda hospitali, nguruwe linaenda hospitali. Kwa nini sisi tunaenda hospitali kupata choo? Chakula ule wewe, alafu chooni watu wakusaidie kuja kutoa choo chako. Wapi na wapi? Anyway, tena tuna Dr. Allen hapa, kama anaweza akazungumza azungumza atusaidie. Bwana Allen, Dr. Allen mmefundishwa huko kwenye udokta wako. Mnawaambia watu wanywe glasi ngapi za maji? Mlivyofundishwa kwamba glasi 8 zinatosha, si ndio? Bwana Allen, huko hapo utusaidie. Watu hawanywi maji ya kutosha. Sasa nadhani nimejibu maswali ya kutosha hapa. Kama kuna swali lingine naomba muulize. Bwana Allen, tusaidie kama una chochote cha tusaidie kwenye maji bwana.
Naam, naam.
Utueleze kwenye udaktari wenu mnafundishwaje kuhusu maji na uhalisia ukoje? Tusaidie.
Ndo nimejoin sasa, sijui kama nasikika.
Tunakusikia, tunakusikia.
Okay, kwenye ishu ya kunywa maji tunashauri kutokana na uzito wa mtu, na kwa kawaida inatakiwa tunaamini kabisa kwamba mtu ana kilo 70 ambako inatakiwa walau lita 2.5 mpaka lita 3 mwenye kilo 70. Hiyo ni wastani wa mtu wa kawaida wa unywaji wa maji. Sasa kutokana labda na mazoezi au na mazingira inaweza pia ikabadilika kidogo, either ikaongezeka ama ikapungua, lakini kwa walau lita 2.5 mpaka lita 3, hayo ni standard ya kawaida ya matumizi ya maji kwa siku, na hayo yanamsaidia kwenye kufanya damu ikae vizuri, fluid ya mini ikae vizuri, kubalance electrolytes kwenye mwili wa binadamu ikae vizuri. Kwa hiyo maji ni muhimu kwenye nyanja kama hizo, na of course maji yana faida nyingi na pia yana tunasema kwamba maji yakiwa mengi sana yanaweza yakainterfere electrolyte balance.
Ndio maana tunashauriwa tunywe maji kwa kiasi kutokana na uzito, lakini pia na activities za mtu. Kuna mtu anafanya kazi katika mazingira ya jua sana, kwa hiyo pia demand ya maji itaongezeka kwenye mazingira kama hayo. Kuna mwingine labda anafanya kazi katika mazingira ambayo hayana joto, maji yanaweza yakapungua, lakini yakipungua sana utapata upungufu wa maji, ambako kwa njia rahisi kufahamu ni kutokana labda na kwenda kujisaidia haja ndogo. Haja ndogo ukijisaidia ikiwa ina rangi kama ya maji ya chai ya rangi, ina indicate kwamba una upungufu wa maji. Ni muhimu mkojo ukawa tunasema ni amber color, sio kama rangi ya maji exactly, lakini inakuwa ni inauwiana na rangi ya kama soda ya Sprite ama rangi ya maji fulani, unakuwa yana rangi fulani ambayo tunasema ni amber color, ambayo inakaribia kuwa kama maji maji, lakini sio kama maji exactly. Hiyo ndio utaona kabisa mkojo wako unakuwa uko safi, lakini pia harufu inakuwa sio kali ya mkojo kama maji unakunywa ya kutosheleza. Upungufu wa unywaji maji unaleta hata madhara kwenye figo kwa sababu ya ile tunasema ni kidney stones. Minerals ni rahisi kugandiana na kuleta madhara mengine kwenye figo. Hayo ndo madhara ya kutokunywa maji kwa kiasi kikubwa, lakini pia madhara ya kunywa maji kwa kiasi kikubwa ndo hayo, electrolyte imbalance inaweza pia ikatokea. Kwa hiyo maji ni muhimu kwa kiasi ambacho lita 2.5 mpaka lita 3, unaweza pia kunywa mpaka lita 4, yategemea pia na uzito wa mtu. Kama mtu ana kilo 100, asitegemee labda atakunywa maji kama lita 2.5, hapana, lazima yataongezeka kwa kiasi kutokana na uzito wake. Unless kama labda kuna swali jingine, naweza labda nikafikia bado mchango wangu kwenye hili, kiongozi wangu.
Hebu hapo hapo, kwa uzoefu wako wa kupractice udaktari wako, kesi nyingi za watu wanaokuja kuomba ushauri, ukiwauliza wanasema wanakunywaga maji glasi ngapi? From your experience.
Of course watu walio wengi wanakunywa maji pale tu, walio wengi wanakunywa maji wakiwa wanakula chakula, kitu ambacho nacho pia ni changamoto nyingine ya kiafya, sababu unafanya dilution kwenye mmeng'enyo chakula, digestion inakuwa haifanyiki vizuri kwa sababu zile enzymes hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo wanakunywa maji wakati wanapokula chakula, na unakuta ni glasi moja anatumia kwa kiasi hicho. Kuna mwingine hanywi maji, anakunywa juice au anakunywa soda tu, anasema mimi bwana maji sinywagi, nakunywa soda au nakunywa juice. Juice na maji ni tofauti kabisa kabisa kabisa. Na wengine unakuta maji hawanywi, wanasema hayana ladha. Mwingine anaamua kuyachanganya na limao ili aweze kupata ladha ya maji. Na pia ni madhara mengine anajitengenezea kwa kunywa maji akachanganya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wengine wanakunywa maji sio, yani wanakunywa maji pale ambako yani kwanza hawanywi maji kabisa. Kuna mtu nishasikia aliniambia kwamba yeye anakunywa maji walao glasi moja au mbili kwa wiki. Yaani inaweza kapita siku moja siku mbili hajanywa maji. Wengine wanasema wanakunywa chai. Chai, yani maji huwezi ukareplace na kitu kingine chochote kile. Ni ngumu sana kama unakunywa maji vizuri ukapata changamoto nyingi za kiafya. Maji yanafanya kazi nyingi sana ambazo kwanza nyingine sana huwezi ukawa na ngozi nzuri kama hunywi maji ya kutosheleza. Yaani haiwezekani kabisa. Ngozi lazima itakuwa imefubaa kwa kutokunywa maji. Kwa hiyo unaona kabisa faida kubwa za maji zinakuwepo kwa kunywa maji, kiongozi wangu. Kwa hiyo watu wengi sana hawanywi maji ipasavyo.
Yeah, na okay, asante.
Naam.
Nadhani mmeweza kusikia hapo Bwana Matias, nadhani utakuwa umeelewa uliouliza swali. Alafu Linda, nadhani pia nimekujibu vizuri. Linda, jamani, ni siku ya maswali na majibu. Tunajaribu kusaidiana, iwe ni product gani, ulizeni tusaidiane hapa. That's the issue of it. Mmepata nafasi hapa, tuko tunafundishana, ni Jumapili leo, uko nyumbani, so uliza usaidiwe, maana vitu vingi wengi tunabahatisha bahatisha tu. Yeah. Kwa hiyo naomba muulize maswali, muulize maswali tupate majibu hapa, na kuwakumbusheni, nimesema hapo asilimia zaidi ya 75 ni maji kwenye mwili wako. Brain na 75% is water kwenye brain yako. Kwenye mapafu yako 80% is water, 80%. Tukija kwenye ini lako 85% ni maji. Tukija kwenye muscles zako 75% ni maji. Tukija kwenye macho nimezungumza hapo 90% kwenye macho ni maji. Ndio maana wazee wengi wale wana matatizo ya macho wanapoteza testi ya kusikia kiu, na hapo ambako unasikia kiu it is too late, na hata ukianywa maji unywe ya kutosha.
Ukija kwenye moyo wako over 70 something, 75, 79% is water. Kwenye hizo kidney amezizungumza hapo Dr. Allen, 80 something percent is water. You see now, kwenye blood 82%, 82% kwenye blood yako is water. Hebu niambie, hiyo ngozi ameizungumza hapo 80% ni maji. Kwa hiyo hata ukawa hunywi maji ukala hizo supplement za Forever whatever, you'll be in trouble. Mimi nilikuwa nakula sana bipole na zimeni affect kwenye masikio to some extent. Unaona sasa? Sababu nilikuwa nakula si 10, 15 mpaka 20, nishakunywa mpaka nishatafuna mpaka 30. Sasa unapokula protein hii ni sawa unapotafuna kitu kikavu kikavu kikavu. Hizo nutrients zilizoko kwenye bipole zitafikishwaje huko zinakutakiwa zifike wakati hamna maji? There's no connection. Ndio maana nikasema ukichukua mbolea ukamwagia kwenye bustani yako na kusiwe na maji is useless. Mbolea itakaa tu hapo, it's the same thing. Unakula hizo matimaka, maji hamna, itapelekwa wapi hiyo matimaka yako? Think about that. So you need to understand this. Kwa hiyo tunaposema tunashauri afya, hivi vitu pia muelewe. Sio uza tu, uza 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 wapi? Tuwape watu ushauri waelewe na jaribu kuona ambavyo inaweza kumsaidia. Ukimpa ushauri wa hivyo it becomes easier. Kwa hiyo mnaweza mkaona hii products ziweze kumove, unahitaji knowledge nyingine extra. Mbali na kusema tu hii kiboko, hii kiboko, hii kiboko. You need kulala. Forever wauzi usingizi. Forever wauzi dawa ya usingizi. Sasa unakuta mtu halali anakuambia eti mna dawa ya stress. Hebu niambie. Na dawa ya stress? Forever tunauza maboyfriend na magirlfriend. Kuna mtu ana stress ya wanaume. Kuna mtu ana stress ya wanawake. Forever eti mna stress ya wanawake. Mna stress ya wanaume. So you need to understand all this. Vitu gani vinasababisha nakuwa na stress? Kwa nini? Ningekuwa na mtu hapa, kuna mtu alikuwa anapata shida kulala, kuamka asubuhi. Tangu ameanza kunywa maji ya kutosha, anaamka asubuhi na mapema saa 1 kishamka. Ambayo it was up, alikuwa hawezi kuamka asubuhi, alikuwa hawezi. Ameniambia bado yuko anajiangalia kwa mwezi mzima na atakuja kutoa shuhuda. Lakini ananishukuru sana. Alikuwa yeye anaamka saa 4 saa 4 huko. Asubuhi anashindwa kuamka, blood group B. Blood group B mnaonisikiliza hapa, kunywa maji ya kutosha uone what's going to happen. Mwili ni wa kwako, experience your body. Uone, it becomes easier. Sasa ukaongeza na supplement hizi, Mungu akupe nini? Nakuwa moto wa kuotea mbali. So we are killing ourselves kwa kutokujua misingi ya afya. Mazoezi is part of it. Forever wauzi mazoezi. Tunaelewa, but mazoezi is part of it. Sasa kuna watu wanafanya mazoezi wakati wa C9. Once the C9 is done, mnaacha. You see now? Haya, si baada ya kula supplement mara kwa mara, ma vitamini C tunapata wapi? Haya, jua tu hatupati la kutosha. You know that? Hebu niambie. Jua tu, mtu hapati jua, kuna vitamin D vya bure kwa Mwenyezi Mungu, hatupati jua la kutosha. Tuko kwenye ma AC most of the time, tunafungia watoto majumbani. Alafu baadaye wanasema una cancer, unashangaa wapi? Una mafua yasiyoisha, immune system iko down. Do you know that? Sasa watu hawaelewi. Anyway, kwa hiyo mimi najaribu tu kupanua somo hapa wakati natafuta maswali. Sioni maswali hapa. Sasa kama hamna maswali, tufanyeje? Tumalize kipindi. Haya, Eliakunda George, naomba ujiunmute na uulize swali.
Okay, nashukuru sana kwa hii mada ya leo. Mi nitaongezea kwa upande wa hivi virutubisho. Mwaka jana bibi yangu alipata na changamoto ya kudondoka, akapata na stroke. Sasa mimi kwa sababu tunapataga elimu za hizi za elimu za kiafya, namshukuru Mungu kwa kiasi chake na zinanisaidia kwangu na familia. Nikatoka nikaenda Moshi kuangalia mlo wake, unakuta walikuwa wanampa nani ngano. Nikamwambia huyu ni mtu ambaye umri umeshaenda. Hii ngano inatakiwa kwa mtu ambaye anafanya kazi, tena kazi sio zile za simple simple, umekaa ofisini. Unatakiwa ufanye kazi zile heavy ili kusudi kile chakula kimeng'enywe vizuri. Nikamwambia nitampa na hivi, maana alikuwa anampa dawa, zile dawa zikawa zinamchubua mdomoni. Nikamwambia msimpe kwanza hii, nikawa nimeenda na G+ yangu. Nikamwambia kwa sababu najua kitu kikubwa kinachopelekea kuanzia miaka 30 waga hii mishipa ya damu inapoteza uwezo wake wa kupitisha damu kwa ile spidi yake kama kawaida. Kwa hiyo hii itamsaidia kwenye afya yake ya mzunguko wa damu. Na kweli nimefika pale Moshi siku ya kwanza, siku ya pili improvement ikawa inaongezeka. Alikuwa amepata hadi na vidonda mdomoni, lakini ile aji pamoja na matunda, maana nilibadilisha hadi mlo wake wa kula. Lakini kitu ambacho sikukumbuka na mpaka leo hii nasema basi, kwa sababu kosa limoja linatatoka kosa linarekebisha mambo mengine ya mbeleni, ni kwamba upande wa maji, yani sikukumbuka kabisa Kwamba bibi tunatakiwa tumpe maji. Ukimpa ile mpaka akaa anaongea vizuri, asante mjukuu wangu, Mungu akubariki. Lakini mwishoni kabisa, nakumbuka baada ya wiki 2 kufika wiki ya 3, bibi hali ikabadilika. Siku hiyo nakumbuka namkorogea jipasi nataka nimpe, naona bibi amebadilika kabisa. Ikabidi tulikuwa tuna shida, kakaangu alikuwa anaoa, sisi tukaondoka kwenye send off tukawaacha pale mama zangu wakubwa, lakini baadaye ilibadilika, akapelekwa kule KCMC, akaambiwa bibi kaishiwa na maji. Yani nilipofika pale, yani huku moyoni kuliniuma sana, nikasema yani nimekumbuka vitu vyote lakini maji, maji tu, na ndo drip ambayo amewekewa mpaka anafariki, maji, maji alikuwa imemuishia. Kwa hiyo hivi virutubisho hata kama unampa mtu alafu hanywi maji, kiukweli matokeo hawezi kupata mazuri. Mimi nimeona na kile kitu mpaka sasa hivi kiko ndani ya moyo wangu, kumpoteza bibi yangu kwa sababu tu ya upungufu namna wa maarifa. Lakini kitu kingine nilikuwa naomba unisaidie kiongozi, kuna kipindi nilipataga elimu, sijui kama ni kweli au kuna sehemu tulikuwa tunarekebishe, wanasema kwamba usichanganye chakula na maji. Sasa nikakutana na daktari mmoja siku hiyo, nikamwambia usichanganye chakula na maji, tunatakiwa viende tofauti tofauti ili chakula kikifika mwilini kiweze kuvunjwa vunjwa na kufyonzwa na kwenda vizuri, lakini maji yapite kivyake, at least zipishane dakika 30. Yule daktari alinipa utaalamu wake wa daktari pale, mimi maneno alikuwa ni mengi kiukweli, ni muda kidogo sikuweza kukumbuka yote, lakini alisema haina shida, ni maji, sijui maji na nini, na hiki chakula kina shida. Kwa hiyo unaweza ukala maji hapo, ukanywa maji hapo hapo na ukala chakula at the same times. Lakini mimi huku kimoyoni moyoni nikaa nagoma, naambia bwana wewe hivi mbona sio. Lakini sasa yeye akawa ananibishia zaidi mambo ya ananipa na misamiati migumu migumu ya kidaktari. Nikaona nisiongee zaidi, maanake you never know, pengine mwenzako kafikia wapi na wewe hujafikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tupo msaada na namna ambavyo naweza nikajielewa kwa upana zaidi katika kuongeza maarifa. Asante.
Aya, tumekusikia, pole kwa kufiwa na bibi yako. Ndio hivyo, umefunguka sasa, si mwenyewe unakunywa maji kiasi gani? Sina uka kondo wa bibi huo huo. Aya, naona kuna swali, kuna Mariana Gidoli. Mariana, una swali gani? Na Mariana Matias naona bado ananyanyua mkono, Zuleha, you know. Haya, Mariana Gidoli, naomba unmute.
Okay.
Ndio, tunakusikia Mariana, swali.
Nashukuru sana kiongozi. Asante kiongozi. Nashukuru kuchangia hii mada. Kwa kweli ninapata shida kwa watu hao ambao wana dialysis. Mara nyingi ukimshauri mtu kunywa maji anasema daktari wangu ameniambia nisiguse kabisa maji, nisifanye chochote. Sasa sijui nashindwa kufanya kitu kwa mtu kama huyu, na huku kwetu wapo wengi, lakini nashindwa kuwashauri. Nifanyaje? Nitumie mbinu gani kiongozi?
Tena unasikia hapo. Unajua watu wangeelewa, angekuwa anakunywa maji mapema huyo, hiyo dialysis wala isingekuja. Hivyo visukari hivyo magonjwa ya kujitakia. Unaona sasa hata hao watoto wanaozaliwa si wana huko diabetes 1 ile ni maji tu. Huyo mamake mzazi alikuwa anywi maji ya kutosha, kwa hiyo mtoto amezaliwa na matatizo. Kwa hiyo swala sio kuhusu dialysis na nini, swala huyu mtu angekunywa maji tu vizuri before wala yasingemfika alomfika. Sasa yakishamfika unafanyaje? Anyway, Dr. Allen ataongezea hapo. Saa 8 una swali lingine bado? Alafu nitaenda kwa Zulea.
Na mara nyingi tunapingana sana na madaktari wa hospitali, maana wao wanashauri kwamba usiguse maji kwa sababu wewe kila wiki wanatoa maji kwenye tumbo lako, kwa hiyo usiguse maji. Na huyu mtu utakuta ana shida ya figo, ana sukari, ana BP. Kwa hiyo inaniwia vigumu hata kumshauri, maana hakubali hata ushauri wangu. Nipe mbinu kiongozi.
Sasa wewe unaanza kutafuta wagonjwa, bidhaa zetu sio za wagonjwa dada Mariana. Na wewe unataka wagonjwa tu wagonjwa.
Hapana, nilimfesi mgonjwa alikuwepo kwenye mikono yangu, kwa hiyo namna ya kumsaidia sasa, sio kwamba anatafuta wagonjwa, hapana.
Sawa, lakini pia huwezi ukalazimisha, wewe unatoa elimu. Yeye ndo anaamua. Sasa unasema nataka nikupe mbinu ili umpate. Hamna cha hivyo. Hebu
Sawa, sawa kiongozi.
moja tuende taratibu. Ni sana mimi nikupe mbinu za kuwapata wanaume. Kwamba unafanya hivi, unafanya hivi.
Sawa.
Wewe unaelimisha, yeye ndo ataamua. Si ni sawa na maji hapa watu wanazungumza. Unataka ukaongezewe drip hospitali au ujizuie mwenyewe?
Na kwa ukitoa elimu nzuri ni prevention ndio ina matter zaidi. Unajua mgonjwa akishaumwa, mimi unanisikiliza hapa Mariana, unanisikia huko uliko? Zamani niliumwaga nikiwa si darasa la 7 kule, kaja mganga wa kienyeji akaniambia, wewe kijana wewe, kunywa mkojo wako, kunywa mkojo wako, usipokunywa utaondoka. Nani anataka kufa? Hata hao maaskofu, mashehe na wanaogopa kufa. Nikanywa mkojo. Mariana unanisikia? Nilikunywa mkojo wangu. Leo na akili zangu hizi uninyweshe mkojo mimi. Huyo over my dead body. Kwa hiyo mgonjwa akishaumwa akili anachanganyikiwa, anachotaka ni kupona. Ukimwambia hili anakubali. Wakati mwingine wanachoka haya madawa. Nakula dawa hii nampa shida, nakunywa dawa hii nampa shida. Kwa hivi vitu vinakuweko sana. Mimi naomba tusibishane na wagonjwa, na wengi hasa wakishaenda kwenye mikono ya madaktari waache wasumbuane naye huko. Labda akizidiwa huko mambo hayaendi, ndio unaweza kumwambia bwana kuna alternative hapa. Tena unaongea naye kwa utaratibu tu, usianze kubishana na madaktari kwa sababu wao ndio wameruhusiwa kisheria ku prescribe. Huyu daktari ni hapa, unaweza akakusikiliza akakuandikia cha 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 cha. Anaruhusiwa hata kama ushauri wake haukuwa mzuri ukafa, wala watasema yeye ndo kakuua, atasema tu malaria imepanda kichwani au aliishiwa maji, yeye hana shida. Wanajua jinsi ya kuondokana na kukwepa kitanzi, kama daktari wanajua. Allen atatuambia hapa. Sasa niliona mikono hapa. Allen bwana, chukua hayo maswali, baadaye utakuja ujibujibu ambao unaweza ukayajibu. Naenda kwa Mati.
Hello, naomba niongelee kidogo kwenye hilo.
Ndio.
Ya, unajua zimesha nasikika eh?
Unasikika, endelea.
Ya, wakati figo zimesha feli ni sio salama sana kumpatia vitu vingi kwa mara moja. Kwa sababu gani? Figo hazichuji tena, zimeshashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hata dawa wanapewa kidogo kidogo. Kwa hiyo ni sahihi kwa kutokumpatia maji mengi sana, kwa sababu yataenda kufanya kama cleansing, kusafisha mwili wake wote, na baadaye ile dialysis pia inaweza pia ikafeli. Na wanasema kwamba usimpatie maji kwa sababu inabidi apatie kwa kiwango ambacho ni sahihi kwa mwongozo wa kidaktari. Sasa ulisema vyema kwamba hatuangalii wagonjwa, na sisi watu wengi sana wanatafuta wagonjwa kwa ajili ya hizi products. Hata kama mtu yupo kwenye dialysis, mimi namna ambavyo huwa nawapatiaga mwongozo kwenye hizi supplements. Huwezi ukampatia, yuko mmoja alikuwa anafanya dialysis akatumia sijui AG plus, alikuwa kashapewa na mtu mwingine huko AG plus, lithium, Absorbent C, aloe vera gel, kamwambia 5, kunywa kidumu kimoja kila siku. Yule mtu ilikuwa kidogo afe, kwa sababu namna zinavyoenda kufanya kazi hizi bidhaa, mwili wake uko, kumbuka uko umedhoofika tayari. Ni muhimu kumwanzisha kidogo kidogo. Hata ile aloe vera gel juice unamwanzisha kidogo kidogo. Yuko mtu ambaye nilimonitor kwa kumwanzisha na kijiko kijiko kidogo tu cha kawaida, asubuhi, mchana, jioni, kijiko kijiko kidogo kidogo. Baada ya muda unakuwa unaongeza, tunasema ni tapering dose katika hali ya kama ni dawa, lakini kwenye products pia kidogo kidogo zinaenda kusaidia. Kumbuka hizi bidhaa zinaenda kuanza kuzalisha seli mpya at the same time na kuondoa zile seli ambazo zimekufa. Kwa hiyo namna bidhaa zinavyofanya kazi ni kwenda kuuisha zile seli zake. Sasa huwezi ukaziuisha kwa haraka, kidogo kidogo, inachukua muda kidogo. Usitamani sana kumjazilishia sana ma products, hapana. Na kumbuka bidhaa zetu ziko sehemu ambazo ni protein nyingi. Tayari yule mtu ambaye anafanyia dialysis, protein hazimeng'enywi tena kwa urahisi kwenye mwili wake. Ukimwongezea protein kwa wingi, unaenda tena kwenda kumchosha zaidi. Ndio maana kuna baadhi ya vyakula hawatakiwi watumie mtu ambaye ameshaanza dialysis. Sorry. Kwa hiyo ni muhimu sana kumpatia vitu vidogo vidogo. Aloe vera gel peke yake is the best, wala sio berry nectar kwanza. Tunafahamu kabisa labda berry nectar ni nzuri kwenye mmeng'enyo wa chakula, lakini kule kuna more protein zaidi, lakini aloe vera gel haina concentration ya vitu vingi, kwa hivyo ni rahisi sana kuanza kufanya kazi kwa haraka. Then baada ya muda sasa utaanza kumwongezea bidhaa kidogo kidogo kadri unavyozidi kuimprove vizuri. Kwa hiyo tusikimbilie sana kumload na maproducts mengi sana, hivyo unaenda kumchosha mwili wake. Angalia figo zimesha feli tayari, ukimpatia vitu vingi hawezi kufanya kazi vizuri, mwili wake umeshadhoofika tayari. Hata shamba ukiliwekea mbolea nyingi kwa mara moja, kiongozi ameelezea kuhusu unywaji wa maji. Maji yanafanya kazi ya kuweza kusupport hata movement zile za nani za minerals ziende vizuri. Kama protein zimeingia mwilini nyingi, Huyu mtu hata maji yenyewe hawezi kunywa ya kiasi, ya kutosheleza, unaenda kwenda kumdhoofisha ama kumuua haraka sana. Inawezekanika ukamuua kwa kumpatia vitu vingi kwa mara moja, ukitegemea kwamba labda ukifanya hivi faster faster unakuwa na afya nzuri. Hapana. Na ndio maana tunashauriwa bidhaa tuzitumie mapema sana, tusije tukafikia kwenye changamoto kama hizo. Nashukuru sana. Kama labda kuna swali nyingine kwenye hili naweza pia mkauliza, naweza nikachangia kwenye hii. Kwenye issue ya figo niko very sensitive na watu wengi wanakosea sana kwenye hilo.
Yeah, asante sana Dr.
Karibu.
Allen. Nadhani Mariana umesikia vizuri. Nimeona umeuliza swali lingine kuhusu sabuni na nini. Sasa unajua hii ngozi unayoiona Mariana, ngozi hii ina vinyweleo vya hewa viko kibao. Hivi inakuwaje tunapooga tunajisikia vizuri? Ni kwa nini? Ni kwa nini watu wakienda kuogelea wanakaa kwenye maji vizuri, wana enjoy, they feel it? Ngozi hii is the largest organ ya kufanya detox, ina vinyweleo kila mahala. Sasa unapotumia sabuni yenye kemikali, hebu fikiria wewe unafanya kazi garage. Kuna maoili, kuna magrisi na nini, alafu yanakuja kutolewa na sabuni. Yale ni makemikali yanakuja kutolewa na kemikali nyingine. Wewe hii sabuni ndio unapaka kwenye ngozi. Hebu niambie. Sasa tayari sumu nyingine inaingia hapo kwenye ngozi yako bila hata wewe kujua, maskini. Na sio hivyo, twaishi kwenye sabuni. Nguo mpya, nyewe mnaonunua nguo mpya, fueni. Sasa fua nguo kabla hujaivaa. Hiyo nguo imetoka kiwandani, wameweka makemikali kibao, yanaingia mwilini mwako. Haya, mnaenda kupeleka nguo dry cleaner, wanafua na kemikali kali kweli kweli. Soda imemwagikia kwenye nguo yako nyeupe, siku na damu, siku na nini, inatolewa na kemikali kibao. Zinatoka dry cleaner, wamezifunika kwenye mifuko ya nylon, zina harufu, unaweka chumbani. Wanashauri ukitoa nguo zako dry cleaner, zianike sehemu kwenye hewa, upepo upige, ile nani itoke. Waswahili vitu hatuelewi. Hebu niambie, yaani tuna shida, tuna shida, tuna shida. Ndo hawa hawa tunaenda chooni tunafanya tulichokifanya, whether haja ndogo haja kubwa, tukitoka hatunawi. Unasema sijashika mkojo. Kule chooni kuna wadudu kibao. Hicho choo ulichokikalia kuna wadudu wanatembea, uwaoni na macho. Tuna bakteria throughout, tuna virus kila mahala wako. Nani amewahi kuona virus wa corona? Umewahi kuwaona? Tuna virus wengi tu. Tuna bakteria kibao tumboni, kibao. They are everywhere. Hatuoni kwa macho, hatunawi. Kwa hiyo hizi sabuni tunazozitumia, hizi lotion tunazopaka, you have to be sensitive. Ndio maana wengine tunaamua kwenda natural, lakini si kuna vitu vingine huwezi ukajizuia. Magari, moshi wa magari huko, watu wanachoma moshi, wanachoma matakataka, si watu wanafanyaje? There are so many issues. Watu wanavuta sigara, yani kuna a lot of pollution. Tunavuta vitu vyote vinaingia kwenye ngozi, vinaingia kwenye hewa huku na vitu kama hivyo. Think about that. Kwa hiyo ni vizuri ukajua, dada Mariana hapa kwamba hizi sabuni hizi mnanunua tu kwa sababu ya kununua. Tafuta sabuni ambazo ni natural. Sasa ni uelewa, ni swala la kuchagua. Unajua duniani hapa Mungu ametuazima uhai, tunakuwepo kwa muda, baadaye unaondoka. Kuna watu wanapiga miaka 100 plus. Kuna watu ukimkuta na miaka 70, hoi bin tabani, hoi. Kuna wengine ndo kwanza ndo kuna kucha. So it's a matter of choice hivyo. Mariana. Sasa naomba Matias, uliuliza swali, si una swali la nyongeza kabla sijaenda kwa Zuleha. Zuleha, ulikuwa umenyanyua mkono, si umepotea, si bando imeisha. Matias, una swali gani? Matias.
Sawa, nashukuru kwa nafasi ya pili. Nilikuwa na swali kuhusiana na hapo kwenye figo kwa Dr. Allen. Ni kwa nini wagonjwa wengi wenye matatizo ya figo kwa upande wenu madaktari mnawazuia kutumia mboga mboga na zaidi mnawarecommend kutumia zaidi animal protein? Swali langu ndo hilo.
Ale, unasikia hiyo hiyo ndinga hiyo? Pewa fupa.
Yeah, nimesikia hilo swali. Issue ni kubwa ni protein. Yaani issue ni kuangalia protein ipi ambayo ni rahisi kuweza kumeng'enywa. Ndio maana tunasema mboga mboga, of course hata hizo pia mtu anaweza akala, lakini kwa kiwango kidogo.
Kumbuka protini ndo zina madhara kwenye figo kwa kiasi kikubwa. Sasa anatakiwa apunguze protini kwa kiasi kikubwa sana. Sasa unampatia protini kwa kiasi kidogo ili aweze kusurvive. Hata mboga mboga pia ukimpatia kwa kidogo it's very okay. Yaani protini yoyote ni sahihi kwa kiasi kidogo. Sema sasa kile kidogo kile ndo mtu anashindwa kujicontrol vizuri. Kama nilivyoelezea, mtu mwenye changamoto ya figo ambaye ameshafanya hayo matibabu ya dialysis, figo zake hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kwenda kusafisha ama kuchakata protein inakuwa ni kazi kubwa sana anapoongezewa. Na ndio maana nikatoa pia mfano wa supplements. Ziko nyingi ambazo it's more of protein ambazo nazo pia haturecommend mtu aweze kuzitumia kwanza mpaka hapo baadaye. Nikatoa mfano mzuri wa aloe vera gel na berry nectar kwa sababu nafahamu hapa wengi ni FBOs. Nikasema tunajua kabisa asilimia kubwa kwamba berry nectar it's very good kwa ajili ya mfumo wa mkojo. Lakini sasa mfumo wa mkojo wakati dialysis imeshaanza kufanyika, berry nectar itakuwa ina madhara makubwa kwenye figo. Afadhali mtu atumie aloe vera gel. Kwa nini aloe vera gel? Kwa sababu haina vitu vingi, tunakwepa protini nyingi zisiingie kwenye mwili wake. Lakini of course hatuwezi tukaishi bila kuwa na protein. We need protein kwenye maisha yetu. Kwa kiasi gani? Kwa kiwango kidogo. Wakati ule anaanza kuendelea kujitengeneza, aloe vera gel itamsapoti kwenda, kwa sababu inafanya seli ziweze kujizalisha kwa wingi zaidi. Ndio maana nika recommend aloe vera gel kwa kiasi kikubwa, na haina vitu vingi, haina makorokoro mengi, ndio maana itampatia matokeo kwa haraka. Lakini bado pia nikasema hiyo aloe vera gel tusimpatie sijui nusu lita ama robo nini sijui robo glasi, hapana. Nikasema kijiko, walau kijiko tu anaweza kaanza nayo, cause nayo pia ina protein kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kidogo kidogo. Na mimi nitakuwa umenielewa kwa kuzungumza kwamba protein ndio inakuwa avoided kwa sababu inaenda ku figo zimefeli, ni rahisi mtu kuanza kupata changamoto nyingine, either hata moyo kuanza kusumbua kwa sababu protein haifanyi nani, kidney haifanyi kazi vizuri. Ni rahisi pia mfumo mwingine wowote, hata brain kushindwa kufanya kazi, performance inapungua wakati ukiwa na more of accumulation of protein kwenye mwili wako. Vipo vingi lazima vitoke nje. Protini inatoka kupitia kwenye figo. Sasa figo lako halifanyi kazi, ndio maana tuna avoid protein kwa kiasi kikubwa, lakini hatuwezi tukaishi bila protein. Ndio maana kidogo unatakiwa umpatie kwa kiakili, kwa kiasi fulani, kwa kiakili zaidi. Sio itakuwa nimeeleweka?
Nadhani atakuwa ameelewa. Nadhani yeye anawapenda wagonjwa hawa wagonjwa hawa. Napenda lawama ninyi. Hili fupa lishawashinda watu wengine, wewe unahangaika na wagonjwa. Ah, no, no, no. Acheni hizo. Unatafuta lawama. Akila akafa you are in trouble. Umeona? Na mnaongeaga mambo mengi, kwamba hii kiboko bwana, hii hamna kufa hapa. Alafu anapiga kesho yake kwa heri. We, unajificha wapi? Bwana Matias hao wagonjwa wako wa dialysis hao. Sasa hivyo visukari vinatoka wapi? Unajua ukishaelewa kisukari kinatoka wapi, mbona it's not a big deal. Sasa watu wanachelewa, hawalali usingizi masaa angalau 7. They don't sleep. Wanakula macarbohydrates hayo ya kuua mtu. Kamboga kadogo ni ugali hilo. Mtu asubuhi anapiga chapati 3 na supu ya utumbo, makongoro. Mchana soda bambucha. Hapo katikati anapiga si kahawa. Mchana anakula ugali huo, sina kitu gani. Jioni tena anakula. Sasa we makorokoro yote hayo kwa mwili upi? Maji hamna, mazoezi hamna, kulala hamna, what do you do? Alafu kijumlisha na stress. Hey, shughuli kubwa. Kwa hiyo nyewe mnaotafuta wagonjwa bwana, mnatafuta matatizo. Na mkiweza basi hamia hospitali, uwe nesi au uwe daktari tu, waje wenyewe wengi bila hata kupata shida. Bwana Ale ni umeacha kupractice udaktari, waambie watu hapo kwa nini umeacha kupractice bwana? Umeamua kufanya biashara mtaani huko. Kwa nini bwana Ale? Watu wanahangaika wanataka kuwa madaktari na nini, alafu wewe umeweka pembeni. Tuambie kwa nini?
Okay. Mimi binafsi of course nilikuwa napenda sana ku practice na nimefanya kwa kiasi pale Mwananyamala. Mazingira tu ya kazi hayakunifurahisha wakati ule, kwa sababu unakuta na niliacha kufanya maamuzi hayo wakati changamoto zilikuwa ni nyingi sana mahospitalini. Kuna wakati dawa hakuna, gloves hakuna, unatamani umhudumie mtu vizuri apate matokeo, uwe appreciated vizuri, lakini unakuta kuna vikwazo vingi mazingira ya kazi. Na nikatamani sana, nikaona kabisa kwamba nikifanya kazi kuna njia nyingi ambazo madaktari pia wanaishi ambazo za kujitafutia hela ambazo sio salama sana, kumtengeneza mgonjwa mazingira ambayo kumtafutia njia za kumtengenezea upate tena kipato. Nikaona binafsi sikuwa very comfortable hizo. Lakini pia binafsi nilihamasika sana wakati nikiwa chuoni mwaka wangu wa tano. Mamangu alipata changamoto ya kiafya ambayo of course ilikuwa ni saratani, nashukuru Mungu, na ilikuwa ni stage ambayo very late stage, na nikawa nilishauriwa wakati akipata treatment ile ya mionzi na madrip, pia akitumia supplements zingeweza zikamsaidia vizuri. Kwa hiyo ilinifanya nikasoma sana bidhaa za Forever, nilizisoma sana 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 kwa lengo la mamangu mzazi kuweza kupata matokeo mazuri, na pia zilikuwa ni za gharama, of course by then uchumi haukuwa vizuri. Kwa hiyo nilizisoma ili nipate chache kwa ajili ya yeye kuweza kuzitumia. Thank God mamangu alipata matibabu ya Ocean Road ambayo hiyo stage ilikuwa ukipata matibabu angeweza akasurvive for only 2 years. So it wasn't easy to handle that, lakini nashukuru Mungu kwa mwongozo na directions za watu ambao walikuwa karibu yangu, akapata matibabu hayo na bidhaa akaanza kuzitumia vizuri. Alitumia wakati anapata treatment huku anatumia. Baada ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akafanya check up akawa cancer cell free. So from there nikajenga imani kubwa sana kupitia hizi bidhaa za Forever, na ndipo nikaanza kuziamini zaidi na nikaanza kushare information kwa watu wengi, sababu nilikuja kurealize kwamba matibabu tu ya kawaida yanahitaji pia supplements. Kitu ambacho kilisababisha akawa na afya nzuri ni supplements zilienda kuongeza kinga za mwili na dawa zikafanya kazi vizuri. Huwezi ukasurvive bila kupata matibabu kama hayo, lakini pia matibabu yale yalikuwa yanadhoofisha sana mwili wake, na with the supplements afya ikatokea vizuri. So matokeo yaliyotokea pale yalinipa imani kubwa sana kwamba kuna jamii kubwa ya watu ambao wana changamoto za afya, haya non-communicable diseases, sijui sukari, pressure, saratani, vitu kama hivyo, dawa peke yake hazifikii sehemu sahihi. Kumbe hizi supplements nazo pia zina enhance hizo dawa kuweza kufanya kazi vizuri. So nikapata matokeo mazuri kutoka kwa watu ambao nilikuwa nawahudumia na imani yao, of course kipato nacho pia kikaanza kuongezeka. Sasa nikapata nafanya kazi vizuri, napata uhuru. Kwa hiyo unajua, unapoona kwamba uko free, you're enjoying doing what you are doing there, nikaona kabisa kwamba it's very very important, nikafocus na kuwasaidia watu kuwa na afya nzuri zaidi. From there nikaanza kuona ngoja nipatie muda hii njia ambayo imenipatia matokeo, na ndivyo maisha yangu yakaanza kubadilika. Najua wako watu wengi sana ambao ni changamoto za afya, ukiwapatia mwongozo mzuri wa matibabu ya kihospitalini waka supplement pia pale, matokeo yanakuwa ni mazuri. Na mimi ndio kitu ambacho nakipenda pale ninapoona kwamba na mtu alikuwa na changamoto fulani, of course hata kabla ya changamoto, lakini amepitia magumu, lakini mwisho wa siku amepita kwenye njia yako, anakuja kukushukuru, nashukuru bwana kwa ushauri wako, nashukuru hivi na hivi na hivi, sasa hivi at least I'm better, ama sasa hivi niko hivi, au mjomba wangu yuko vizuri. To me that one naona kama ni reward kubwa kuliko hata pesa, na ndio maana nikaamua kufocus na kutoa elimu kwenye mambo ya afya in general kupitia njia kama hii, na hiyo ndio maana niko yes.
Mama bado yuko hai, si ndio?
Yuko hai sasa hivi, ni mwaka wake wa 16, 15 sasa hivi.
Huyo daktari mwenzako aliyesema kwamba ana miaka 2 ya kuishi, ukikutana naye anakwambia nini?
Of course ni sayansi, tumefundishwa hivyo na ndivyo ilivyo. Any cancer stage 4 treatment yake mtu akiipata ni survival rate huwa ni 2 years. Hiyo ni kawaida ambayo vitabu vinatueleza hivyo, ni elimu ndivyo inavyotuambia. Na watu wengi wanakuja kwenye matibabu wakiwa ni late stage, ambao unakuta ni cancer stage ya 4 na nini na vitu kama hivyo. Mara chache sana mtu kuja kugundua changamoto ya hii wakiwa stage ya kwanza au ya pili, ambako ni treatment yake ni rahisi sana na matokeo yake huwa ni mazuri. Lakini wanakuja very late stage ambao unakuta inakuwa ni more of palliative, yani ni kumsaidia tu aweze kusurvive siku zake. Akiongezewa na hiyo treatment hiyo ya chemo na radiotherapy, ndio kinga zinashuka zaidi, seli zinakufa nyingi, eventually wanaishia kwenye kufariki. Kwa hiyo hiyo ni sayansi ambayo ipo, lakini sasa na it's very possible kuigeuza ukapata matokeo mazuri. Kuna watu wengi ambao pia nimeshawaguide wakiwa na changamoto za hivyo. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi so far wako vizuri. Na mtu mwingine pia alikuwa changamoto ya, of course hatuongelei matatizo ya kiafya, lakini alipata treatment ya cancer pia ilikuwa ni stage 4, ya ilikuwa ni tezi dume pia, nika chip in kwenye treatment, tuka chip in kwenye supplements. Sasa hivi yuko cancer cell free. Yuko mwingine pia alikuwa na cancer ya koo, Hiyo ilikuwa ni stage 2. Stage 2 ya kansa ya koo inakimbia sana na vitu vingi sana vinashindikana kufanyika kiafya. Na stage 2 ya koo kwa kweli mtu anadhoofika kwa haraka iwezekanavyo. Lakini pia akapata treatment, akapata guidance pia supplements. Baada ya muda pia sasa hivi cancer cell free. So I have some cases za watu ambao walipitia changamoto kama hizo wakawa vizuri. Simaanishi kwamba ni to focus kwenye kutafuta wagonjwa kama hao, lakini hata wakitokea hivyo kuna njia nzuri ya kuweza kuwa manage mwisho wa siku wakawa na afya nzuri. Na ndio maana huwa tunafanya mafunzo ya mtu kuanza kuvizoea hivi vitu, sio mpaka kufikia changamoto kama hizo za kiafya. Na pia tujue kabisa.
Hebu nisaidie.
Naam.
Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa nyumbani?
Watatu.
Ehe, mama anakuonaje kwa ushauri uliompa na yuko
Of course nashukuru Mungu kwa kweli tunaheshimiana, tunapendana sana. Anapenda watoto wake wote. Lakini tunashukuru Mungu kwa kweli. Mama kwa kweli tunapendana.
Wewe si una mtoto tayari, si ndio eh?
Bado kidogo, tuna bado kidogo.
Ah, ngoja tusubirie upate mtoto hapa aje ale mjukuu. Nadhani atakaa mwaka mzima hapo kwako kulipa fadhila unajua ya maisha.
Yeah, tunashukuru.
Kwa sababu angekuwa amekufa miaka 10 na ngapi iliyopita, saizi yuko hai anadunda. Ana miaka mingapi saizi?
Yeah. Sasa hivi ana miaka ni 64, 64, yes.
Na ana nguvu zake tu vizuri, anafanya shughuli zake.
Yuko safi kabisa. Yuko vizuri kabisa, tunashukuru Mungu kwa kweli. Kila baada ya miezi 6 anafanya check up, anaambiwa cancer cell. Kwa bado check up inaendelea. Kwa hiyo anazikubali sana hizi product, anazikubali sana sana sana.
Ah, baba mzazi pia bado yuko hai, sio?
Baba mzazi naye bado yupo, namshukuru Mungu. Of course sasa hivi ana 65 sasa hivi.
Ah, kwa hiyo ndoa yao iko inadunda tu hapo. Mtoto hatumwi dukani.
Tunashukuru Mungu kwa kupitia. Kwa kweli bidhaa za Forever zinafanya kazi vizuri. The issue ni watu tu kutokuzielewa na kumpatia mtu bidhaa sahihi. Unajua hizi bidhaa kiukweli kisha ziamini, ni rahisi sana kumpatia mtu akapata imani pia kupitia kwako, na sio tu kwa ajili ya kuuza. Unajua we are not focusing kwenye kuuza kuuza kuuza. Watu wengi sana wanaangalia tu wauze, wapige mshiko, waondoke. Sasa na mtu mwingine unampatia tu mara moja alafu unamwacha. Follow up ya mtu, unajua hii ni zaidi ya, it's not a business. Mimi nasema kabisa ni lifestyle ambayo inabidi mtu tuweze kumguide, kumpatie, kumjalia. Unajua kuna watu wengine wanakuwa na afya nzuri, naweza kutumia neno kupona kwa sio lazima kwamba mtu apate dawa au apate nini aweze kupona. Sometimes namna gani unamhandle yule mtu na kinga zake zinapanda juu na anaanza kuwa vizuri zaidi. Umeona, mimi ni mtu ambaye hata kama kwenye supplements, labda mtu anatakiwa apate supplements, huwa simpatii mtu bidhaa nyingi sana za kumshtua. Kuna mwingine unaweza ukampatia kidogo kwanza, anaanza kujenga imani, eventually anaanza kuhitaji yeye mwenyewe, nataka na hichi hivi, hamna kingine cha hivi. Hiyo ndio njia nzuri, mnaenda na mtu vizuri vizuri, na ile anapokuwa anajenga imani yake ndio kinga inavyozidi kujitengeneza. Kumbuka mwili unatakiwa ujitengeneze wenyewe, yaani mwili unatakiwa ujizalishie kinga zake. Dawa, treatment yote inaenda kupambana na bakteria ama infection nani ya any infectious disease au any infectious any maybe virus au fungus chochote kile. Wanapoenda kupambana kwenye mwili wanadhoofisha zile kinga za mwili. Nini ambacho kinahitajika? Inahitajika kuweza kuboost kinga. Kinga zako zikiwa vizuri zinapambana na magonjwa, na ndivyo supplements zinaofanya kazi. Huwa napenda kutumia neno kama mbolea. Supplements ni kama mbolea tu. Shamba ukilipatia mbolea vizuri linamea, na ndivyo tunavyotakiwa tuweze kutumia hizi products vizuri, tuzienjoy katika mazingira kama hayo. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambazo kuna magonjwa ama kuna changamoto nyingine ambazo ziko beyond medical treatment, lakini pia ziko beyond supplement. Sio kila kitu lazima supplement ziweze kufanya kazi, hapana. Kuna vingine haviwezekani, maybe ni congenital, labda mtu amezaliwa navyo, ama ni vitu ambavyo haviwezekaniki, lazima maybe they need a surgical procedure. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinahitajika virutubisho, kuna vitu ambavyo vinahitajika madawa kama madawa, kuna vitu ambavyo they don't need both of them. Umeona? Kwa hiyo lazima kuweza kufahamu vyote kwa kina.
ili kuweza kuwasaidia jamii ambayo inayotuzunguka.
Okay, asante Dr. Allen. Naenda hapa. Tony, una swali gani? Tushafika muda wetu wa kufunga kipindi. Tony, naomba ujiunmute uulize swali lako tafadhali. Tony. Tony au Zuleha, Zuleha naomba uulize. Nilikufanya host na nini naona ukatoka. Zuleha, naomba uulize swali. Swali lako nini Zuleha? Zuleha Muhammad. Yes.
Hello.
Tuna
Nipo kiongozi, habari.
salama, habari za Unguja?
Unanisikia? Nzuri sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Tunakusikia, naona kapotea tena Mungu. Wewe Bwana Tony, naomba ujiunmute uulize swali. Tony. Bwana Tony, kama unanisikia kwenye simu yako kuna kimicrophone kitafute, kibonyeza hapo uzungumze tukusikie. Naona huyo naye Tony hamna maswali. Zuleha kapotea. Kwa hiyo nirudi kwa nani hapa? Tunamaliza maliza maswali siyaoni. Kazimiri, una chochote cha kuongeza kabla tujamaliza? Kazimiri. Bwana yes.
Ah, ndio. Mimi kwa leo sina swali kwa sababu naona maswali karibia mengi ambayo tulikuwa nikikutana nayo pia yameshaulizwa. Kwa hiyo cha kuongezea mimi ni tujitahidi tu kuwasikiliza pia wateja na kuweza kuwaelimisha kwa upana, na tujitahidi kuelimisha kile ambacho tunakuwa tunakifahamu, sio kwamba ili mradi tu mtu mwambie anunue basi. Kwa hiyo mimi sina cha kuongezea zaidi, kikubwa tu ndo hicho, lakini pia tusichoke kusoma hivi vitabu vya afya, vinatuongezea maarifa. Ukisoma soma sana huwezi ukafika sehemu ukashindwa kumshauri mtu, hata wale wanaosema si mtu mbishi, si anakuaje. Kikubwa ni kumsikiliza na kuweza kumpa vitu ambavyo ni fact, sio tu kwamba unazungumza ili mradi kumuuzia tu hizo product zako au ili mradi tu sijui atoe pesa yake. Kwa hiyo mimi ushauri tu zaidi, tusije tukategemea tu labda haya na ni vipindi kama hivi ambavyo vinavyofanyika hapa. Kuna vitu vingi vinaweza vikazungumzwa, lakini vikawa havijafafanuliwa kwa upana kwenye vipindi kama hivi, lakini ukiwa unachukua note unaandika, afu baadaye ukaenda kukaa chini na kuweza kusoma pia, inaweza ikakupa maarifa mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi vipindi kama hivi naviita ni kama key ya kuchukua note, alafu baadaye naingia kichaka mimi mwenyewe sasa kusoma na kutengeneza. Unaweza ukatengeneza hadi notes zako na kwamba hapa hivi hivi inanisaidia hata kuelimisha watu wengine. Kama una kompyuta tengeneza hadi slide kabisa, kwa sababu kuna siku utakuja kuitwa hata kwenda kwenye maofisi ya watu kwenda kufundisha. Kwa hiyo kama una hizo elimu unazo, content zipo, utatoa elimu ambayo ni nzuri. Mwisho wa siku, kama ni watu kununua, haijalishi huyu ana changamoto ya afya au hana changamoto ya afya, watakuwa wanahitaji kutokana na ile elimu ambayo umeweza kuwauzia wao. Sio lazima uuze tu kwamba watu wakupe pesa. Hata wewe unapowaelimisha, nafasi yake wewe unajiuza pale kwa muda huo. Kwa hiyo kwangu mimi sina swali, mimi nashukuru tu kwa vipindi vinavyoendelea, na mimi naendelea kujifunza pia zaidi na zaidi. Asante sana Mr. Alphonse.
Okay, asante Bwana Joseph Kazimiri. Zuleha, naona unapotea potea. Unguja kuna nini huko? Zuleha, naomba ujiunmute uweze kuzungumza. Zuleha.
Habari Lida, nimerudi tena. Naona network kidogo kwangu haiko sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa na swali tu kidogo hapa, nataka kujua haya makundi ya damu. Najua kuna makundi ya damu ya positive na negative. Ni makundi yapi ya damu ambayo yanakuwa hayahusiani especially kwa wanandoa? Mfano ni kundi gani na kundi gani inaweza kuleta shida kwenye masuala ya kupata watoto wakiwa wamekutana? Hilo ndo la kwanza ambalo nataka kuliuliza. Lakini pia swala la pili nilikuwa nataka kujua, kiongozi aliyepita hapa Kazimiri anaongelea kuhusu vitabu vya afya ambavyo tunaweza tukajifunza zaidi.
Anaweza kutuandikia labda ama kutuambia ni vitabu gani ambavyo tunaweza tukapata maarifa zaidi kuhusu afya. Kwa hiyo maswali yangu ni hayo mawili.
Haya, tumekusikia. Kazimiri amekusikia. Dr. Allen, una chochote cha kusema hapo kwenye hilo, si positive, negative, whatever blood groups? Dr. Allen.
Okay. Okay, nashukuru sana. Uzuri ameuliza kwamba straight kwamba kwenye issue ya wanandoa. Kwanza
Dr. Allen umepotea, hatukusikii. Dr. Allen hatukusikii, umepotea. Zulea, inabidi tumsubirie Dr. Allen maana naona hasikiki hapa, network yake imekata. Sasa sijui tunafanyaje hapa. Ngoja nimtafute. Kama una namba yake ya simu huko Zuleha, naomba upigie Dr. Allen nimwambie hatumsikii. Naona ametoka kabisa sasa. Kuna mtu hapa Tony. Tony umenyanyua mkono muda mrefu, nimeshakuomba unmute, huja unmute. Bwana Tony.
Naona changamoto ya internet eh?
Yeah, okay.
Hapa nasikika.
Hapo unasikika. Karibu.
Okay. The issue ni kwamba ni rhesus factor. Kama nilikuwa nasema kwamba blood group zote A, blood group B, A, B na O zote zina positive, rhesus positive na negative zote. Sasa inatokea changamoto pale ambako upande wa mke au mwanamke ana rhesus factor negative. Kama akiwa na negative, akikutana na negative mwenzake, hiyo haina changamoto yoyote. Lakini mwanamke akiwa na ni rhesus negative, akikutana na mwanaume yeyote mwenye blood group yoyote ile, lakini ni positive, tayari ndo kunakuwa kuna changamoto ya damu kwa mwanamke. Kwa mwanaume hamna changamoto, either akiwa ni negative au positive, haina shida yoyote. Kwa hiyo pointi ya kuangalia ni je, huyu mwanamama ana rhesus factor negative? Yes. Kama ziko negative regardless ya blood group yote lile ni negative. Kama ana negative, basi yeye atapokea kwa negative mwenzake bila changamoto yoyote, lakini akija mtu mwenye positive ndio panaanza kuleta changamoto, ndio hizo ambazo zinatokea, mimba zinaanza kuharibika na vitu kama hivyo. Lakini uzuri akishajua hivyo, huwa kuna sindano ambayo anachomwa kabla, anachomwa sindano kwa ajili ya maandalizi ya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufahamu grupu yako ya damu kabla ya kuanza kutafuta mtoto, ili usije ukaleta changamoto kwenye uzazi katika mazingira kama hayo. Au pia wakati kabla ya kujifungua pale kuna dawa ambayo pia utachomwa sindano kwa ajili ya kuzuia damu zisije zikachanganyikana pale. Na mimi Zulea utakuwa ushanifahamu Zulea.
Yeah, nadhani atakuwa amekusikia, maana ndo lugha za Zanzibar umenifahamu. Wana mambo bwana. Na wewe umeendaenda Zanzibar huko mpaka wamekuinfluence na unaanza kuzungumza Kiswahili cha Unguja. Yeah, basi mimi ni washukuru wote ambao mmeshiriki. Kuna vitabu vingi kule Zuleha kule Telegram. Nimeshare vitabu vingi sana vya afya, vingi tu, viko vya kutosha. Kwa hiyo naomba tusiwe mvivu wa kuwa unachungulia chungulia. Viko vingi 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 sana tu. Bahati mbaya nadhani wengi hatuna, yani mimi napenda sana kutafuta habari zozote zinazohusiana na afya. Kokote nikikuta wamezungumza si vitu gani, nasoma hiyo habari ya afya, ninachokipata na take notes, napenda kusoma, kufahamu. Sasa ni tabia nimekuwa nayo, ningewashauri na wenzangu muwe na hiyo tabia, penda kujua jua mambo na nini. Inakusaidia sana, especially kujua in a natural way, sio kwenye level ya udaktari. Mimi I don't go in that route, na kwenda tu ni jinsi gani mwili wangu function sawa sawa. Kwa hiyo nakuwa na interest ya kusoma hivyo vitu basics, na ndio hivyo vinafanya kuna watu wanaishi mpaka wanakufa hawajawahi kuumwa kokote. Hospitali wanapelekwa tu kwenda kuhifadhiwa kama maiti, otherwise they don't get sick. Yeah, kwa hiyo mimi ni washukuru wote. Naona maswali hayapo ya kutosha. Sasa baadhi yenu hamjauliza, tukifika Jumatano tunafundishana vingine, ndo mnauliza habari za afya tena. Tabu kweli kweli, Watanzania hawa. Anyway, basi mimi niwashukuru. Saa hizi saa 11 na dakika 24, that is more than what we need.
Nipo, nilikuwa na swali.
Nani wewe?
Tony.
Wewe uko wapi?
Nipo Geita.
Haya, tuambie swali ni nini sasa? Maana muda mrefu nakuita uulize unashindwa kuuliza.
Nilikuwa nashindwa kuingia kidogo kidogo, mfumo ni mgeni kwangu.
Au hamna shida, karibu.
Asante, asante kwa somo zuri, na mimi ni mara ya kwanza kuingia, nimepata sana, nimepata vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Kwanza kwenye kunywa maji kumenisaidia, lakini pia na maswali ambayo yanaulizwa kuhusu magonjwa mengine ambayo kwangu ni mageni, nazidi kupata uelewa zaidi. Lakini swali langu kubwa ni kuhusu kwa maji. Kama nilimsikia daktari alisema kwamba siku hizi kuna mtindo watu wachanganya maji na malimao na matango. Akasema hiyo ni vibaya zaidi. Sasa labda Dr. Alex ajaribu kutuelezea yani ubaya wake unakuwaje, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo sisi hatuelewi. Kingine tena mimi najaribu kuimarisha afya yangu. Kwa hiyo na product nyingi sana za Forever nimeanza kuzitumia. Almost na product kama 4. Forever Jelly na hiyo Bisunet na nina inaitwa nini ile ya nyuki?
Nini? Wewe ni member wa Forever?
Hapana, si memba, nimenunua tu.
Au umenunua nini na nini?
Nina Forever Jelly,
Hiyo aloe vera sio ya kunywa, ya njano.
aloe vera.
Twende taratibu. Kwa nini ulinunua aloe vera gel?
Okay, of course nilikuwa na shida ya gut disease, na shida ya sana kwenye mmeng'enyo wa chakula na inapelekea na kuwa na ulcers. Of course ugonjwa mkubwa ambao ninao ni ulcers. Sasa nimeona kwamba haiishi. Kwa hiyo nikaamua
Wewe ni blood. Twende taratibu basi kwanza.
blood group B plus,
Ehe, kwa hiyo akakuuzia aloe vera gel ngapi? Huyo aliyekuuzia?
aloe vera jelly 2.
Alisema ndio zitakusaidia utapona.
Hapana. Of course yani nipo sio kupona, of course naendelea vizuri, sema tu ni kwamba sitaki kitu kiwe kama kinanirudia mara kwa mara.
Okay, wewe una miaka mingapi?
Miaka 37
Umeolewa?
na watoto kabisa.
Ah, okay. Wangapi?
Wawili.
Okay, na unakulaga nini? Kama leo asubuhi umekula nini?
Asubuhi nilipoamka nilikunywa maji ya uvuguvugu, then nikanywa uji.
Glasi ngapi?
Yeah.
Glasi ngapi maji ya uvuguvugu?
Glasi moja. Ni kama nusu ile nahisi, ni nusu sababu ni hizi glasi za normal moja.
Alafu baadaye ndo ukala uji.
Nikanywa uji na uji wa lishe wa watoto.
Uji wa nini? Uji wa lishe.
Ya ulezi, kuna ulezi, kuna mtama, majani, mabegu za maboga, vipo kama vitu kama vitatu hivi.
Alafu baadaye mchana ukala nini?
So hiyo nilikunywa kama mida ya saa 2 huo uji. Saa 4 nilikunywa yai ya kuchemsha mawili na chai ya kuchemsha
Mayai mawili ya kienyeji, ya kizungu.
ya kienyeji
Mawili.
mawili na chai ya viungo tu, sijaweka sukari.
Ehe. Alafu
Alafu mchana nikala kabichi na samaki wa kuchemsha na ugali.
hiyo chai haikuwa na maziwa.
Hapana, ni viungo tu, yaani zilikuwa na iliki, mdalasini, tangawizi na mchaichai.
Okay. Kwa hiyo mchana ukapiga ugali, si ndio?
Mchana nikapika ugali na kabichi na samaki wa mchemsho
Ugali wa mahindi, wa muhogo.
wa mahindi.
Okay. Alafu jioni unaenda kupiga nini sasa?
Jioni mara nyingi naweza nikala mashed potato sana sana na mchicha labda.
Na unakula saa ngapi?
Saa 12 mpaka saa, of course nategemea saa sana saa 2, saa 1, saa 12 na muda ambao nakuwa nimetoka kazini.
Ehe, alafu okay, baada ya hapo unaenda wapi?
Baada ya hapo sasa, hapo ni changamoto kwa kweli hapo boss. Yani kuna muda mwingine nakuta nafanya fanya shughuli kama wakati watoto wafungi shule inakuwa rahisi, nanyoosha nguo zangu za kazini, naandaa vitu vya watoto vya shule. Hivi kipindi chipo likizo unakuta na wewe unajipa off.
Kwa hiyo ukijipa hofu ndo kunatokea nini? Hofu.
Ukijipa off sasa unakuta ukimaliza kula kwa sababu ni late, haupati kule kukaba masaa mawili matatu. Niseme dhambi, unakuta tu unajikuta upo kitandani, labda umekaa kitandani unaperuzi kwenye mitandao.
Kitandani unaenda saa ngapi hiyo kitandani?
Almost saa 3, saa 3:30 nakuwaga nimelala, ratiba zangu zinakuwa ziko hivyo.
Unalala na hiyo simu, si ndio unaenda nayo kitandani, si ndio? Si ndio eh?
Muda mwingine simu inakuwa ipo kitandani.
Kwa hiyo unacheza nayo mpaka saa ngapi unaiachia?
Hapana. Kwa nini ikifika saa 4 nakuwa nimelala kwa sababu na ratiba kuamka asubuhi saa 12 na kamili, saa 12 kasoro.
Na unaenda kukojoa mara ngapi usiku?
Au usiku mara chache sana.
Na maji unakunywa kiasi gani kwa siku? Kwa ujumla wake.
Hapo maji safi. Maji hapo changa baba lita 2 tu. Ndipo nimepata somo la maji hapa limenishoka.
Imenishtua sana.
Watoto wako pia ni hivyo hivyo na wanakunywa maji kama wewe unavyokunywa? Si ndio?
Sasa ubaya ni kwamba na mtoto wangu mmoja mdogo anakunywa sana maji. Sasa mpaka tunamsemaga yani unakunywa sana maji. Yani unajua unamgombeza mtoto.
Na huoni kwamba tabia yake, huoni kwamba afya yake ni tofauti na huyo mwingine asiyekunywa maji?
Ben? Yeah, of course ni kweli. Yani anakuwa kila siku. Yani mpaka sasa hivi anampita.
Kwa hiyo mnamuona yeye ndo afai anayekunywa maji ya afya, alafu ninyi msiokunywa, si ndio?
Ya ndipo nimepata somo. Of course nilikuwa sina uelewa, lakini kidogo sasa nimepata somo.
Huyo baba wa watoto naye anaenda na simu kitandani au anakuja hamkai pamoja?
Yeye mwenzangu yani health life alianza siku nyingi, sasa tukawa namuona kama analinga anajikuta.
Kwa hiyo kitandani unamkuta au yeye ndo anakukuta?
Yeye ananikuta mara nyingi kwa sababu kazi zake na bango tofauti.
Yeye anaamka saa ngapi?
Yeye anaamka saa 12:30 mpaka saa 1.
Kwa hiyo ukimkuta kitandani ndo unamwamsha, mnafanya mapenzi au inakuwaje? Au mnafanya asubuhi au mchana?
Tunafanya usiku muda wote.
Sasa usiku alafu mnaamka tena we.
Silali vizuri daktari.
Daktari amekusikia hapa. Daktari, ni kama una ushauri wako. Au kuna Naam?
Nina maswali mawili. Nina maswali mawili. Nilikuwa nataka nipate mwongozo wa kutumia hizi supplement pia.
Ngoja ngoja tumalize product. Una aloe vera gel nyingine ni ipi kabla tujaja kwa daktari?
Na Forever B
Bee pollen au bee propolis?
B
Hebu soma vizuri basi. Bee pollen au bee propolis au kitu gani uko nayo? Na, umepotea, umejimute huko, hatukusikii tena sasa hivi.
Nina Freedom of Greens, sio Freedom of Greens.
Ehe. Kwa nini ulinunua hiyo?
Na for
Alikushauri nini huyo? Hajakushauri.
Hii ni kwa sababu amesema unajua mara nyingi hatuli mboga za vitu vya mboga za majani na nini. Na si yeye tu alioniuzia, pia mtu mwingine alisema hii ni nzuri sana kwa ajili ya supplement ya watu ambao watuli hizo vitu vya mboga za majani.
Kwa hiyo wewe huli mboga za majani, sio eh?
Si sana.
Okay. Kwa hiyo unakula vidonge vingapi vya Fields of Greens?
Vitatu.
Na hiyo B nini umeshindwa kusoma, B propolis, B pollen.
B propolis.
Unakula vidonge vingapi?
Kimoja asubuhi na jioni.
Unakunywa na maji, unatafuna?
Natafuna hicho hapo.
Okay. Kwa hiyo ndio hivyo bidhaa tatu tuko nazo. Fields of Green, B propolis
Ipo baadaye ile.
na Forever Daily.
Sasa na jaribu nilikuwa jaribu kupata na yani na of course alinielekeza, lakini nimeona masomo hapa ni mazuri sana. Sasa naona kama vinanichanganya muda mwingine na kunywaji, yani
Nini kinakuchanganya sasa?
hivi naweza nikanywa vyote kwa pamoja au nikaweka muda nika separate.
Kwani Fields of Green yenyewe unatafuna au unakunywa na maji?
Natafuna.
Fields of Greens. Na wakati hunywi maji ya kutosha. Sasa itaendaje?
Hapo ndo mimi.
Ndo nakuuliza.
Ndio maana hili somo yani leo limenibariki mno. Ndio maana nimejaribu na mimi kwa kutoa product ambazo ninazo. Of course mtu alioniuzia nitamuuliza zaidi, na hata hapa mkiweza kunisaidia itakuwa ni rahisi zaidi.
Okay. Okay, Dr. Allen amekusikia hapo. Sijui kama kuna kitu anaweza kukushauri kwanza. Dr. Allen, umemsikia huyu dada hapo. Unaitwa nani? Maana jina lako la kiume ukutoni hizi. Unaitwa nani wewe?
Jina langu naitwa Jackie.
Ah, kwa hiyo hiyo nickname ya mume wako au?
Ni kinemu yangu ya zamani hiyo. Yaani imejitokea tu hivyo kwenye simu. Labda simu hii ilikuwa ya huyo mtu.
Okay. Na watoto wako wa kwanza na umri gani?
Miaka 7.
Blood group yake ni nini?
Ni B. B plus.
Okay, kwa hiyo mume wako naye ni B, si ndio? Mmekutana kweli kweli hapa. Haya, na huyo wa pili?
Wa pili ana O.
Haya, tabia tofauti kabisa. Huyo wa ndo anayekunywa maji, si ndio?
Kabisa.
Ana tabia tofauti na nyote. Tofauti kabisa, tofauti. Anyway, haya Dr. Allen umesikia hapo bwana. Unaweza ukamshauri nini huyu Jack? Dr. Allen. Dr. Allen, kama unanisikia?
Naam, nakusikia.
Hebu mpe ushauri,
Nadhani aliuliza kuhusu nilipoongea kuhusu maji na malimao, watu wanatafuta ladha ama wengine wana tendency ya kutumia hivyo kwa lengo la kupunguza uzito.
Tangu.
Nadhani ndio scenario ambayo watu walioko mitaani. Kana kwamba katika hali ya kawaida nikiongelea labda katika malimao, malimao ni asidi na inaweza ikatokea pia mtu labda ana changamoto ya asidi nyingi tumboni. Sasa wengine wanakunywa hayo malimao tayari moto na moto inakuwa changamoto katika hali tu ya kawaida, sayansi ya kawaida. Kwa hiyo kuna watu wengi wanapata changamoto ya mfumo wa chakula kwa kutumia vitu kama hivyo. Unaongeza tayari mwili una asidi, pia unaongezea asidi yake nyingine. Kwa hiyo changamoto ya mmeng'enyo wa chakula inaweza ikatokea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia wale watu walioko wengi wanatumia, wanachanganya hivyo, wanachanganya pia wanakulaga na cabbage, wana focus sana kwenye weight management, wakimaanisha wakiwa wanadhana kwamba ni wanafanya cleansing. Sasa ile unakuta wanaubana mwili, wanaufyonza mwili. Ndio maana watu wengi wakitumiaga hivyo, walio wengi of course wanapungua, lakini wakipungua unakuta zile free radicals bado ziko mwilini mwao, ambazo ndio zile taka mwili tunasema mama ni sumu sumu mwilini. Na wengine wanafubaa kabisa, hata ngozi inakuwa ni haivutii, kwa sababu unakuta ametumia vitu vingi vya kudrain mwili. Unajua tunakumbuka au tunajua kabisa hata tukiwa kijijini watu walikuwa wanasema kila malimao damu zinakausha damu. Of course scenario ni kwamba inaenda kuabsorb baadhi ya, of course maji yanatoka mwilini pia, kwa sababu kinywa yanatoka mwilini yanaenda kwa ajili kuwa digest, yani kuwa kwa ajili ya kwenda kutolewa kwenye njia ya mkojo. Kwa hiyo kila vitu fulani concentration wise inabidi maji mwilini yafyonzwe, fluid ifyonzwe, ingie katika mfumo, either mfumo wa kutoa taka uende kupata kujisaidia ama kupata mkojo, vitu kama hivyo. Kwa unakuta mwili unaanza kudrain sana kwa kutumia vitu ambavyo vina high salt mwilini mwako. Ndio scenario ambazo zinatokeaga hivyo watu. Na wengine of course wanaweza wakatumia pia wakaharisha. Unapokuwa unatumia hivyo pia ukaharisha, bado pia unapoteza maji mwilini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu wanavitumia kwa ajili ya wana aim kwenye kupungua ama kwenye kuongeza ladha, kumbe wanaenda kudrain maji mwilini. Yale maji machache ambayo walioko nayo pia nao bado wanayapunguza. Na hiyo ndio maana hata mtu akienda kukojoa na kukojoa mkojo ambao uko very high concentrated, sababu nakuta maji ni machache, lakini vile ambavyo yamekuja vimeenda kufyonzwa zaidi. Hiyo ndio scenario tu ya maji. Maji ni sahihi kabisa kunywa maji tu ya kawaida, tunasema warm water. Na mimi ni muumini wa maji tu ya kawaida, sio maji ya kwenye friji, sio maji ya moto, kwa sababu hata kama ukinywa maji ya moto yanaposhuka kwenye koo lako, mwili unaenda kuregulate temperature, yani hayafiki tumboni. Je, kuna watu wanaamini kwamba kinywa maji ya moto ndio wanaenda kuchoma mafuta, as if kama unapokunywa yale maji yaenda moja kwa moja kwenda kuyeyusha yale mafuta ambayo yako mwilini. Sio hivyo, mafuta hayayeyushi kwa njia ya kunywa hivyo, ni process ambayo inatokea, metabolism yake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ukinywa maji ya baridi sana, lazima mwili utafute namna gani ya kutengeneza joto kwenda kuongeza kwenye yale maji baridi. Tayari umeshapoteza joto mwilini, kwenda kuongeza joto la maji ambayo umekunywa baridi, ume lose. Kunywa maji ya moto sana, ndio maana mtu akinywa maji ya moto wengine wanaanza kutoka jasho. Ile jasho ni mechanism ya mwili kutafuta namna gani ya kubalance, kuregulate ili kitu kishuke tumboni vizuri. Kuanzia kwenye koo kushuka chini, lazima viwe, yani joto liwe temperature ya mwilini mwako. Yani lazima iwe hivyo, ndivyo inavyofika tumboni. Hayafiki vitu vya baridi wala vitu vya moto. Kwa hiyo tunywage vitu ambavyo ni warm, vya kawaida tu. Ndio scenario ya kunywa vinywaji ambavyo vitu vya kama maji kama hayo. Ndio Tonia, ndio hiyo Tonia, nadhani kama nitakuwa nimekusaidia kwenye kujibu hilo, unless kama labda una swali jingine kwenye hilo.
labda nimuongezee tu kiasi kwenye product ambazo nitakuwa atumie. Ningekushauri pia utafute garlic, uongeze garlic itakuweza kusaidia, lakini pia ukiweza ununue calcium, kama sio calcium ununue Naturemin, kwa sababu watu wa blood group B huwa wanakuwa na shida na wanakuwa na deficiency ya magnesium. Sasa kunakuwa na shida ya kubalance kati ya magnesium na calcium. Kwa ningekushauri Upate either Naturemin au upate hiyo calcium in general ili iweze kukusaidia pia hiyo. Lakini kingine nadhani si una uzito gani wewe Jackie? Halo Jackie? Naona kapotea. Yeah. Anyway, basi kapotea huyu Jackie, tutaka tumsaidie. Sasa naona kapotea. Kwa hiyo utaweza kumtafuta huyu ambaye mmewasiliana naye kama kuna problem.
Naona lakini bado yupo online nadhani.
Yeah, lakini hatumsikii sasa, ndo shida. Namuona hapa juu.
Asikiki, labda atakuwa amejimute pale. Na pia B Pro nani active nani Pro B nayo ni nzuri kwa ajili ya mmeng'enyo wake nadhani.
No, na yeah, kwa sababu nadhani
Halo, nipo.
yeah, una uzito gani Jackie?
Na kilo 72, 71,
Na urefu wako?
162.
Ah, okay. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kilo kama 62. Kwa hiyo una kilo kama 10 plus zimezidi, si ndio? Shida si unakula kila kitu, si ndio eh?
Hapana, sasa hivi sili, yaani vitu vingi nimeacha kwa sababu
Lakini ulikuwa unakula umeacha kwa sababu ya matatizo.
Ndiyo, back in the days nilikuwa food monger, kwa hiyo sikatai, nilikuwa nakula.
Sasa ndo gharama zake unavuna sasa. Ndo muda wa kuvuna sasa, unavuna ulichopanda. Wewe hutaki kuvuna ulichopanda. Si ulikuwa fundi mongo umesema.
Yeah, of course, nilikuwa kweli nakula, nilikuwa nakula chochote.
Acha sindano zikuingie sasa, si ndio eh? Yeah, anyway, wewe jitahidi kuzitumia hizo unazozitumia na jitahidi uwe more healthy, weka ile health awareness. Jianze kujifunza funzo na watoto ambao wana blood ziko tofauti, jinsi ya kudili nao mko tofauti sana.
Mm,
Wewe baba na huyo mwingine ni watu wa wasiwasi wasiwasi, mna paniki. Huyu mwingine blood group O hapaniki,
kabisa.
mna kauvivu fulani hivi asubuhi asubuhi wavivu. Huyu mwingine ni tractor fulani, ni grader huko ndani. Sasa tabia tofauti kabisa. Sasa ni vizuri pia mkajua jinsi ya kudili naye,
Sawa
itakusaidieni sana, kwa sababu vinginevyo mtakuwa mnampeleka sehemu isiko, na yeye yuko very sensitive sana, yuko very sensitive, ni msikivu. Anapenda kuambiwa mara moja, sio unarudia rudia mara mbili mbili, hataki amri. Unaona
kabisa, yaani kama ulikuwepo.
ni yule ana kiburi fulani hivi, ukiongea naye vizuri yuko very friendly.
Ukimgombeza naye anakasirika,
Yeah, unaona ni vizuri ukayajua hayo kama unataka kumlea vizuri. Na kwa hiyo mna tabia za tofauti, ni shida sana group O na B kufanya kazi pamoja kwa sababu ya tabia ziko tofauti tofauti fulani hivi. Yeah, kwa hiyo yeye ana maamuzi, ninyi ni vigeugeu. Unaona? Inategemea na upepo unapiga wapi. Sasa yeye ana maamuzi. Akiamua kwenda kulala anaenda kulala. Huyu mwingine kile unachosema sawa nini sawa, yeye anakataa.
hataki kelele.
Sina. Yeah, kwa hiyo ni vizuri mkajua na nyewe mna tabia ya kupenda kunywa maziwa, kula makukukuku na nini. Yeye na maziwa mbalimbali. Yeye na maziwa.
Na sukari pia hapendi. Zamani na sukari pia waga hawapendi hawa watu.
Kwa hiyo ni vizuri ukajua, maana una watoto tayari, ni vizuri ukajua unawalea namna gani. Kuna kitabu ukiweza nenda kule Telegram,
Mm.
utafute jina linaitwa Alphonse Chilato, umwambie naomba kitabu cha Blood Group. Ukiweza takutumia huko, au huyu aliyekwambia kuuzia hizo bidhaa kama anacho akufuadia, usome somo uelewe kwamba kuwa aware kulikoni unajiendea tu blind, inakuwa haipendezi sana.
Ah,
Soma uwe aware, alafu ujue ni vitu gani ufanye, vipi usifanye.
okay.
Mwili ni wa kwako, mwisho wa siku watoto ni wa kwako. Hamna mtu atakuja kuingilia nyumbani kwenu kwamba mnatakiwa mlee hivi watoto. You know? Yeah, lakini at least uelewe kwamba no, kumbe hiki sio sawa, ndio maana hapendi, na ukajua jinsi ya kudili naye. Kwa hiyo sawa, mimi nikushukuru kwa kuwa pati ya sisi umekuja kusikiliza na angalau tumekusikia sasa. Kwa hiyo bado watoto mnaongeza au wametosha sasa? Eh? Jack.
Wametosha, wametosha.
Hao tu wawili tu hapo. Wa kike wa kiume wote.
Magome wote.
Hutaki wa kike na wewe hapa angalau kidogo? Usiwalee kimama mama, maana unapenda kuwatimia watoto wa kiume. Baba anatafuta wa kike hapo, eh? Si ndio?
Hapana.
Hutaki akuchakaze, si ndio eh?
Baki binti.
Nakwambia hapo. Haya, mtoto atumwi dukani. Sawa, ongeza tu supplements ziongezeke hapo, uendelee kuwa
Umesema ninunue calcium na nilikuwa naandika hapa.
no, kwa watoto wachukulia hata ile nini Forever Kids watoto.
Namtumia
Nilisema sema uongeze garlic, calcium, garlic ongeze, na uongeze hizo fields of greens kwa sababu ulaji wenu wa mboga ni kidogo sana, iweze kukusaidia.
mtoto for. Mhm. Okay.
Na ujitahidi pia kula mboga mboga wewe mwenyewe uko nyumbani, sio?
Ah, asante.
Na kulala, usisahau kulala. Mnachelewa kulala sana wa blood group yenu. Sasa shida yako ni hiyo simu yako pia unaitumia usiku. Nishamaliza sio sana na simu yako, ule mwanga wa simu unakaa kwenye brain yako for another 3 hours. Kwa unaweza ukawa kitandani na bado usipate masaa yale 7 angalau ya kulala. Kwa unajikuta unaharibu immune system yako, unaona? Kuna muda maalum ambao mwili inatakuwa detoxification take place, hizo immune system iwe activated, ulale hayo masaa yanayotakikana. Sasa unakuta muda huo ndio mnafanya mapenzi. Shafanya mapenzi tena mnawaza ya kesho. Umeona sasa? Sasa mapenzi yenyewe ndio wanaume wa Kiswahili hawa. Yeye anatimiza ya kwake, wewe anakuacha bado. Yeye anazimika faster, wewe ndo kwanza chungu kinapata moto. Yeye anakoroma, wewe unabaki unakesha hapo. Asubuhi tena unaamka kutengeneza uji wa watoto, si ujilishe, uji nini. Kwa unajikuta ulali kama ni mlinzi fulani hivi. Kwa baadaye mwili unaanza kuleta shida. Lakini kimsingi huwa mna very strong immune system kama utakula vyakula ambavyo vinaendana na blood group yako. Sasa ukianza kumesa hapo kukalakala ovyo ovyo hivi, basi ndo hayo yanakufika, hujakaa sawa, unaanza kuwa na hormonal imbalance, mara wakati wa period unateseka, mara hiki mara kile, mara memory inaanza kuleta shida.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri ukawa aware kama unataka kuishi maisha marefu na uko mrembo, si ndio? Maana na sauti tu hapo uko sana, si ndio?
Sana mno.
Inabidi jamaa aongeze mahali eh? Maana amepata kitu hapo, si ndio? Si ndio eh?
Ndio dokta, kweli.
Haya basi, nakushukuru sana kwa kuwa na sisi. Tumekula muda mwingi, karibu almost 2 hours. Kwa hiyo jamani, nawashukuru wenzangu wote ambao umeshiriki.
Asante.
Tukutane tena session kama hii next Sunday, Jumapili. Tutazidi kusaidiana, lakini tuna vipindi tunafanya kesho saa 1 tutakuwa tunafundishana mbinu za nini, life skill. Ehe, tutakutana kesho saa 1 jioni. Kwa hiyo Jackie, nakushukuru kwa kuwepo. Fanyia kazi ulivyovifanyia, siku nyingine utupe shuhuda kwamba kuna some improvement kidogo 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 kidogo, ndo kitu tunachokitafuta. Tuko sawa? Haya basi jamani, hapa ndo mwisho wa kipindi. Tuonane hiyo siku nyingine huko, Mungu akijalia. Tutakieni Jumapili njema kwa wale ambao bado mko mnapilika pilika huko. Kama mnakunywa pombe zenu, basi usinywe pombe huko una drive na gari. Maisha matamu haya, anything can happen. Okay? Haya, kwaherini na Mungu awabariki.